Wapendwa, karibu tena. Nashukuru Luba maana ametuwezesha tumekusanyika tena kwa siku ya leo kama familia ili kupata chakula cha kiroho kwa siku ya leo tena. Kwa wapendwa wote ambao mko kila sehemu, ambao sijataja majina, nasema karibuni sana, jisikieni mko nyumbani. Na kitu ambacho kipo ni kwamba ndugu zangu, tutatoa mafundisho na wale ambao watakuwa na maswali watauliza kwanza yale maswali ambayo yanahusu tema, na baadaye mnaweza mkauliza maswali mengine yote tu ambayo mnapenda kuuliza kuhusiana na ukweli, hasa mambo mengine tu, hilo halina tatizo. Siku ya leo tema ambayo ipo, na natumaini kwamba mnasikia vizuri, maana leo nitaongea sauti nitapandisha, maana wiki kadhaa mbili zilizopita sauti ilikuwa imeshuka sana, nikaambiwa kwamba hey, pandisha kidogo sauti. Sasa leo nitajitahidi kuongea kwa nguvu zaidi sana ili watu wapate kunisikia vizuri, ndugu zangu. Hey, tema ya leo tutaongelea kitu gani? Kila mtu anaangalia imani ataongea nini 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 nini. Kwa siku ya leo tutaongelea kuhusiana na kuumbwa kwa mwanamke mweusi. Ndugu Stanley, kuumbwa kwa mwanamke mweusi. Kwa hiyo hiyo ni tema ambayo tutaenda kuiongelea kwa siku ya leo, ili maana wakati tulipoongelea video ambayo imepita sijui wiki mbili ambayo tumeongea kuhusiana na uzuri na siri na uzuri wa mwanamke mweusi, ni video ambayo kweli kweli iliwavutia walio wengi, wengi walifarijika, wengi wakafurahi. Na leo sasa, maana katika mazungumzo niliwahi kuongea nikasema kwamba ni kama vile Adam aiza mtu ndiye aliyemzaa aiza aliyemtoa nani mwanamke. Sasa ikaleta ni namna gani ile maana kuumbwa aiza. Kwa hiyo ndio maana leo tutaenda kuongelea kuumbwa kwa mwanamke mweusi. Sasa mnapoingia kwenye mitandao ya kijamii aidha kwenye Google, mkitaka kuandika kwamba mwanamke wa kwanza katika historia ya ulimwengu ni nani, kwa mfano mnapoandika mtafute kwenye Google, sijui Wikipedia huko. Kwa upande wa wanasayansi watawaambia kwamba anaitwa Lucy, labda wengine hawajui, watu wanasema hivyo kwamba ni Lucy au ni wanascientific. Na Lucy ambaye wanasema ni mwanamke aliyekuwa wa kwanza na ni mwanamke ambaye anafanana na nyani, ni nyani ya mwanamke tuseme. Wao wanasema kwamba huyo ndiye aliyekuwa mwanamke wa kwanza kuumbwa, aweza kuwepo tuseme katika ulimwengu. Lakini mkienda katika hadithi za baadhi ya wale wanaojiita Wayahudi ambao ni Wayahudi wa uongo, kulingana na baadhi ya vitabu vyao ambavyo wanavyo, wao watawaambia kwamba mwanamke wa kwanza hakuwa mwingine bali alikuwa ni Lilith. Yaani Lilith ndiye aliyekuwa mwanamke wa kwanza kabla ya Eva. Hizo ni kwa mujibu wa tuseme wa hadithi za baadhi ya Wayahudi wa uongo wale walio pale Palestina. Lakini siku ya leo sisi tutaenda kuwafunulia namna mwanamke wa kwanza wa ulimwengu alivyoumbwa na kwa nini aliumbwa. Kwa sababu lazima mtambue na mjue ikiwa mwanamke mweusi yupo aliumbwa, yeye alikuwa wa kwanza kuumbwa. Sasa kwa nini aliumbwa? Je, yuko hapo kwa ajili ya kuzaa tu watoto, aiza ale tu, sijui anapika chakula, anaenda kazini, anafanya mambo mengine? Lengo la mwanamke kuumbwa ni kitu gani? Hayo tutaenda kuiongelea hapa. Na mkienda kuwauliza hao wote wanaojiita kwamba ni wachungaji manabii wanaojiita kwamba ni watumishi wa huyu wanayeita Mungu aliye mbinguni, mkiwauliza zaidi sana kwamba kwa nini dunia ipo, kwa nini watu wanaishi, kwa nini watu wanazaliwa, wana baadhi wanakuwa hadi wanafariki, lengo ni kitu gani? Kwa nini ulimwengu huu upo na kwa nini malimwengu yapo? Kwa sababu sio ulimwengu mmoja, kuna miliati na mamiliati ya malimwengu ambayo yaliumbwa. Kwa nini hivi vyote vipo? Wao watawaambia kwamba kwa sababu Mungu aliona kwamba ni vema, alifurahia, akaona kwamba vitamfurahisha akijenga aidha akiumba hivi vyote. Baadhi wanasema hivyo kwamba Mungu aliona kwamba vyote ni vizuri, ndio maana akaweka hivyo.
Na wengine watasema kulingana na hizo takataka walizoziweka ndani ya hizo Biblia za kisasa kwamba oh, kila kitu kiliumbwa na huyo Yesu na kwa ajili ya huyo wanayeita kwamba ni Yesu. Ndio maana kila kitu kipo na ndio maana ulimwengu upo, ndio maana watu wapo. Kwa hiyo Mungu aliumba ambaye tena ni Yesu mwenyewe kwa ajili yake yeye mwenyewe. Hayo ni mambo ambayo wanaongea. Lakini kuhusiana na uumbaji, aidha uwepo wa dunia kama jinsi mnavyoiona, tunapoenda kwenye upande wa wanasayansi za scientific, wao wanasema kwamba dunia aidha ulimwengu ulitokea kwa mlipuko. Wao hawaamini uumbaji, wao wanasema ni mlipuko. Sasa huu mlipuko wao wanauita ni Big Bang. Kwamba kuna mlipuko ambao uliripuka boom na dunia brrr, ikawepo. Sasa kitu cha kushangaza ni kwamba wenyewe wanasema kwamba hakuna jambo bila sababu yoyote. Sasa swali ni je, ni kitu gani kilichosababisha huo mlipuko ili kwamba Big Bang ili kwamba dunia hiyo ipate kuonekana? Hapo hawezi wakasema kitu kingine, maana wao wenyewe wanaamini kwamba hakuna jambo bila sababu. Sasa sababu ya mlipuko huo ni kitu gani? Hilo hawawezi wakaongea. Kwa hiyo ndio maana nasi siku ya leo tutaenda kuangalia ni kwa nini mwanamke mweusi aliumbwa, katika lengo gani? Kwa nini yupo katika dunia hii mwanamke mweusi? Kwa hiyo dada zangu, muwe makini, macho sikilizeni vizuri, masikio vizuri fungueni, mwende kuelewa ni nini umuhimu wa mwanamke, na sio tu wanawake, na sisi wanaume pia. Kwa hiyo kupenda kueleza kwamba ndugu zangu, kabla ya kuongelea kuumbwa kwa mwanamke mweusi ambaye alikuwa wa kwanza, lazima kwanza twende kuwafunulia mwanaume mweusi wa kwanza aliumbwa kwa lengo gani? Kwa nini aliumbwa? Naye mwanamke akaja namna gani? Hilo ndio jambo ambalo ni la msingi kwanza. Maana katika hadithi za Wasumeri, wale ambao wanasoma historia, wale waliokuja kuandika hizo Biblia za kisasa ambalo wanaita Agano la Kale, wataongelea ubavu. Ubavu kwamba mwanamke alitoka katika ubavu wa mwanaume. Hizo ni hadithi ambazo wanaongelea kwamba mwanamke alitoka katika ubavu wa Adamu. Hiyo ni historia, aidha ni hadithi ambazo ziliwahi kuwepo kabla hata hawa wanaojiita wanabiblia kuja kuchukua hiyo hadithi na kuiweka ndani ya Biblia, wakisema kwamba hey, Mungu aliumba Adamu, baada ya kumuumba Adamu akatoa ubavu ili kumtengeneza mwanamke. Nikasema kwamba huu wote ni uzushi mtupu, kwa sababu mwanamke ubavu hauwezi ukaleta kitu kingine. Watasema hapana, imani, kwa sababu ni Mungu ni wa miujiza, maajabu, inawezekana ubavu katoa macho nini kila kitu, lakini mambo hayo yote hayana umuhimu kuwepo. Sasa mwanamke alikuja namna gani? Ndio maana kabla ya kuongelea hali hii tunayoiona, ndugu zangu, hali hii inayoonekana tunayoweza kugusa, lazima kwanza tuingie katika ulimwengu wa kiroho kwanza. Lakini nawaambia kwamba mafundisho ya leo ni magumu kweli. Ninawaambia, naanza kwanza kwa taarifa vizuri. Ni mafundisho ambayo ni magumu kweli, lakini nitajitahidi kulingana na Mudimu Sangi wa Luba ili kwamba nipate kwenda polepole na mpate kuelewa kwa wale ambao wataelewa, na mengine hamtaelewa, ni kweli, kwa sababu katika mafundisho kuna level ambazo ziko mbalimbali. Kuna baadhi ambao wanaweza wakaelewa hili na hili lingine lakini maswali mnaweza mkauliza baadaye ikiwa mtaelewa vizuri. Maana tunajua kwamba mtu anaishi katika vipimo vitatu. Mtu ana roho, ana nafsi na ana mwili wa nyama. Kwa hiyo hilo mnatakiwa kulielewa vizuri. Na kabla ya uumbaji wa hali hii tunayoiona kwa wakati huu, kabla ya uumbaji wa malimwengu, kwa sababu nimesema na mnajua na mnatambua vizuri kwamba hapa kuumbwa dunia tu hii moja, hapana. Ambao unaposema dunia ni dunia kweli, nasema malimwengu, yani ulimwengu huu mmoja, hapana. Kuna malimwengu na mamilioni, yani mamiliati. Na inaposema miliati na mamiliati, hapo hatujasema agizo kula vitu ambao wanasema ufalme wa mbinguni. Bado hatujaongelea. Yani ni malimwengu mengine ambayo hatuwezi kuyaona, lakini yapo katika hali inayoonekana, ila sisi kwetu hatuwezi tukayaona.
Sasa kwa hiyo kabla ya uumbaji, kabla ya kuumbwa ulimwengu huu unaoonekana as malimwengu, kulikuwepo tayari uwepo nje ya hali hii inayoonekana. Maana wakati huo muda za majira hayakuwa kama jinsi tunavyoyatambua kwa siku ya leo, kwa sababu majira, muda, saa, vingine mambo hayo hapo awali hayakuwa kama jinsi tunavyojua. Kwa hiyo kabla ya ulimwengu huu kulikuwepo tayari uwepo mwingine. Kabla ya malimwengu kulikuwepo tayari maisha, uwepo, uzima ulikuwepo tayari sehemu fulani. Na huu ulimwengu ambao tuko ndani wake na malimwengu mengine ambayo sisi hatuyatambua, hatuyajua, kabla kuzirika, kabla kuwepo, kulikuwepo tayari viumbe vingine, kulikuwepo tayari na viumbe vingine. Sijaongelea kuhusiana na ulimwengu huu tunaouona hapa, wala sijaongelea kuhusiana na malimwengu hapa, bali hapa tunaongelea kuhusiana na agizo kuu la vitu ambalo wanaita ufalme wa mbinguni. Tayari uwepo ulikuwepo tayari, yaani viumbe vya kiroho vilikuwa tayari vimeshaumbwa kabla ya dunia hii na malimwengu. Hapa narudilia vizuri ili mupate kuelewa vizuri ndugu zangu. Sasa kati ya hivyo viumbe ambavyo tayari vilikuwa vimeshaumbwa kabla ya ulimwengu huu, kabla ya malimwengu, kuna yule ambaye tunayemjua kwa wakati huu ambaye anaitwa Shetani Mudima Bobe Roho Mbaya. Alikuwa tayari naye pia ameshaumbwa, lakini kabla ya hapo hakuwa shetani, hakuwa anaitwa shetani, bali alikuwa ni kerubi aliyewekwa mafuta hapo kabla hajaanguka. Sijamaanisha kwamba ni yeye peke yake ndio alikuwa tayari katika ulimwengu. No, no, nasema kati ya viumbe hivyo ambavyo ni miliati na mamiliati, miliati na mamiliati, shetani naye pia alikuwa tayari ameshakuwepo. Na mtajua kwa nini nagusia shetani Mudima Bobe Roho Mbaya. Ndio maana tunaenda ndani ya Bibèl Kalata Mbale ambayo imeletwa kwetu na mwalimu pekee ambaye ni Zurula 100 ambaye ni mzaliwa wa pili. Hakuna uongo, hakuna mkanganyiko, ni ukweli halisi. Tutaenda kwenye kitabu ambacho kinaitwa yani Roho wa Mwisho. Sikilizeni vizuri, Roho wa Mwisho kuumbwa kati ya roho za agizo kuu la vitu. Hichi ndio kitabu ambacho tutakisoma, Roho wa Mwisho kuumbwa kati ya roho za agizo kuu la vitu, sura yake ya kwanza mstari wa kwanza hadi 3. Kwa hiyo kuna wapendwa ambao wanatoka wanaingia, ndio maana na waingiza kidogo kidogo. Tunasoma inasema hivi: ilifika muda mrefu baada ya anguko na kufukuzwa kwa Ebute Mudishi, yani kerubi aliyetiwa mafuta, ambaye alikuja kuwa baadaye sana kwa hiari yake mwenyewe, kutoka kwa hiari yake Shetani Mudima Bobero Mbaya, na kwa makundi matatu ya Bamololoma, yani malaika yanayojulikana kwa jina la Ngengeti, Loba kwa uzirisho wa Bepuledi Mpuli, yani mapenzi yake alizirisha kwa kutangaza kupitia Eyala, yani neno lake. Kuna nukta mbili, alafu tunaingia ndani ya nukta mbili zenyewe. Yule ambaye anaitwa Shetani Mudima Bobero Mbaye, sijui watu watamuita Ibilisi, sijui watasema majina yote ambao wanahita. Ndugu zangu, pamoja na wale wanaoitwa malaika walioanguka ambao ni Bamulolo Mabungulane, yani Bamulolo Mabungulane ndio malaika walioanguka. Wao walikuwepo, walianguka kabla ya dunia hii haijaumbwa. Narudilia, Shetani Mudima Bobe, malaika walioanguka ambao ni kundi tatu za malaika ambao walianguka, wote walianguka kabla dunia hii haijaumbwa. Yes, nafikiri inaeleweka kwa sababu kuna ndani ya Biblia za kisasa mnaposoma vizuri hiyo taarifa wao hawana kabisa. Wao wameandika na wanaweka kwamba shetani wakati alipoanguka dunia ilikuwa tayari imeshakuwepo.
Na kuna tafsiri zingine ambazo wanasema kwamba shetani wakati alipoanguka, sijui alikuja akaangukia dunia, dunia ikawa haina umbo, haina nini. Jinsi walivyoandika ndani kitabu cha Mwanzo kwamba wakati alipoanguka karibu akabomoa dunia vipi, yani ndio maana ikawa utupu na mambo mengine. Watu wako na mafundisho ambayo hayana mbele wala nyuma, ndugu zangu. Kwa hiyo huyu wanayeita shetani mlima bobe rombai, malaika walioanguka bamu wabungulani, wote walikuwa tayari wameshaanguka kabla dunia hii haijakuwepo. Wengine watajiuliza sasa, ikiwa walianguka, waliangukia wapi sasa? Maana sisi kuanguka kwetu tunafikiri moja kwa moja kwamba ni brrr, unashuka chini dig, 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 hadi chini chini mwisho kabisa. Ndio mafikra ya watu jinsi unaweza ukafikiri kwamba ehe, hiyo ndio inamaanisha kuanguka. Unaweza ukaanguka huko na uko chini, huko wima unaanguka na uko chini, lakini uko pale pale. Kwa hiyo hiyo ni dhana ambayo watu wanafikiri. Kwa hiyo shetani hakuumbwa, aliumbwa kweli kweli, dunia bado haijakuwepo, na alianguka pia, dunia bado haijakuwepo. Hii malimwengu yote yalikuwa bado hayajakuwepo. Ndugu zangu, narudilia vizuri hapo, bado ilikuwa bado haijakuwepo. Sasa tatizo ni kwamba watu wanaamini kwamba dunia ilikuwa tayari imeshaumbwa bwana, wakati shetani alipoanguka, kwa sababu unaposoma katika kitabu cha Ufunuo sura ya 12 mstari wa 7 hadi 9 nasema, kisha kukazuka vita mbinguni, Mikaeli na malaika wake walipigana na hilo joka, nalo likawashambulia pamoja na malaika wake, lakini joka hilo na malaika wake walishindwa, na hatimaye hapakuwa tena na nafasi mbinguni kwa ajili yao. Basi joka hilo kuu likatupwa nje. Joka hilo ndiye yule nyoka wa kale ambaye huitwa pia Ibilisi au Shetani, ambaye hudanganya ulimwengu wote. Alitupwa duniani na malaika wake wote pamoja naye. Ndio maana watu wanasema kwamba aha, dunia ilikuwa tayari imesha kuwepo. Lakini hao waandishi wa Biblia hii historia hawakuipata na hawawezi wakaipata kwa sababu ni wanadamu ambao ni wa kimwili, hawajui mambo ya kirogisi yanavyotendeka. Shetani mlima bobe alikuwa bado, wakati alipoanguka dunia ilikuwa bado haijakuwepo. Sikilizeni kwa makini. Sasa baada sasa ya kuanguka kwao, sikilizeni sasa kwa makini. Walipoanguka shetani mlima bobe na malaika walioanguka, walipoanguka sasa ndipo utaratibu sasa wa kuumbwa kwa dunia ukaanzishwa sasa. Sasa kwa nini utaratibu huo upate kuanzishwa? Kwa nini sasa dunia iumbwe? Hizi ndio swali ambazo ni muhimu kujiuliza. Kwa nini dunia ipo kama jinsi tunavyoiona? Kwa nini ilianza sasa kuumbwa baada ya mlima bobe shetani na Bamulo Bungulani ambaye ni malaika walioanguka? Baada ya kuanguka kwao sasa ndipo dunia sasa ianze kuumbwa. Kwa hiyo tunaendelea kusoma, maana tulisoma hapo jinsi neno la Luba tete lilivyotangaza sasa, na kwenye mstari ambao unafuata nasema kwamba bebotedi ambayo ni mwanzo wa uhalisia unaonekana udhihirike katika uwepo. Nitasoma hapa lakini walio wengi hawataelewa. Ndio maana nasema Biblia kala tambari. Watu wanaweza kusema mtupatie Biblia, tunapenda kusoma, kujifunza. Napenda kusoma. Ikiwa haujaanzishwa, haujasikiliza mafundisho, unaweza ukasoma Biblia huwezi ukaelewa chochote. Lakini ikiwa tayari umepokea mafundisho ambayo yanatoka kwa mzaliwa wa pili, ukisoma Biblia utaielewa vizuri na utaelewa vizuri. Maana kuna mambo ambayo naweza nikasoma hapo hata mara mbili mara tatu huwezi ukaelewa ikiwa haujaelezwa ndani maana yake ni nini. Kwamba beboteji ambayo ni mwanzo wa uhalisia unaoonekana udhihirike katika uwepo. Kuna mabano, roho wa mwanzo wa uhalisia unaonekana ikiambatana na roho wa uwepo. Ilikuwa ni baada ya udhihirisho wa roho wa mwanzo wa uhalisia unaonekana na ule wa roho wa uwepo kabla ya uumbaji wa hali inayoonekana, kwamba roho wa hekima, roho wa utambuzi, roho wa sayansi, roho wa tafakari, roho wa akili, roho wa nguvu na roho wa haki zilijidhihirisha kabla ya mwanzo unaojulikana kwa kazi inayojulikana. Maana yake ni kitu gani? Yaani wakati dunia za malimwengu inataka kuumbwa sasa, kuna roho saba ambazo zilijidhihirisha ambazo zilijidhihirisha ili kutimiza kazi fulani, kazi inayojulikana kabla ya dunia hii na kabla ya malimwengu. Sikilize kwa makini. Lakini kabla ya hizo roho saba kulikuwepo kwanza roho mbili. Naposema roho mbili, yani malaika, ndio watu wanazoea malaika, malaika. No, malaika, kuna malaika, kuna makerubi, nini, sisi tunasema roho. Yani kulikuwa, ili watu wengine waelewe, kulikuwa malaika saba kabla ya dunia na malimwengu kuumbwa. Sijamaanisha kwamba ndio walishuka katika kazi maalum ili uanzishwaji wa hali hii inaonekana. Lakini kabla wao kuwepo, kunatakiwa kwamba kuwepo kwanza roho zingine mbili ambazo zitaanza. Yani roho wa uhalisia unaonekana iwepo, alafu pia kutakuwa roho ambayo ni ya uwepo, kwa sababu hakuna kitu chochote ambacho unaweza ukakiumba bila uwepo kuwepo. Yaani kunatakiwa kuwepo uwepo fulani ili kitu kianze kufanyika. Na ndio maana hizo roho mbili kwanza zilitakiwa kwanza kujidhihirisha kwanza kabla ya hizo roho saba kujidhihirisha vizuri. Msikilize kwa makini. Kwa hiyo wanawaambia kwamba kwa kazi inayojulikana, yani walijidhihirisha kwa kazi inayojulikana, kwa sababu inapenda kuonyesha kwamba uumbaji una sababu ya kuwepo. Yaani hiyo kazi ambayo watakuja kuifanya ina umuhimu wake. Ndio maana wakasema hapa kwa kazi inayojulikana. Sasa kitendo sasa cha kujidhihirisha, za kudhihirisha uumbaji wa hali inayoonekana, ili kwamba tuseme dunia ipo, ni katika lengo halisi. Dunia haikuwepo tu kama gisi wanavyosema kwa sababu Mungu aliona kwamba ni vizuri. No, kuna lengo la kwa nini dunia iwepo na malimwengu yawepo. Kwa nini? Kwa hiyo dunia haikuja kwa mlipuko ambao wanasema wa Big Bang. Hapana. Au kwamba ulimwengu wa dunia ipo kwa ajili ya nabii fulani, aidha sijui mwanadamu fulani ambaye watakuja kuita kwamba alishuka akaja ili kwamba yeye sijui yeye ni Mungu tena Roho Mtakatifu sijui mwana, ndio maana dunia imeumbwa aidha iwepo. Hapana, sio hivyo, sio hivyo. Ndio maana nikasema kabla ya kuwafunulia kwanza namna gani mwanamke mweusi wa kwanza alivyoumbwa, lazima kwanza twende kwanza kabla ya uumbaji wenyewe wa hali inayoonekana. Ndio maana wakasema kabla ya uumbaji wa hali inayoonekana kulikuwepo roho nyingi nyuma ya uumbaji. Tukazitaja hizo roho ambazo zilikuwa saba kabla ya zile, baada ya zile mbili kulikuwa roho saba, na hizo ndizo zilizotimiza wajibu wa uumbaji wa hali inayoonekana. Kwa hiyo jukumu lao halisi lilikuwa ni kudhihirisha, ni kujidhihirisha kabla ya mwanzo unaojulikana kwa kazi inayojulikana. Sasa kazi hiyo inayojulikana ni kazi gani? Ndio maana tutaenda kushuka kusoma ili mjue sasa kazi hiyo ni ipi. Ikawa baada tena, ingawa wakati ulikuwa haujadhihirika bado kama tunavyowazia katika hali inayoonekana, kwamba udhihirisho wa mapenzi ya Loba ndipo uliendelea kutangaza kwa njia ya neno lake kuumba kiumbe, kuna mabano, uzima unaobeba mwili. Uzima unaobeba mwili. Na mwili huu wa kiroho ni roho. Ilikuwa ni roho hiyo iliyokuja kuwa roho ya mwisho mundi, iliyoumbwa katika udhihirisho wa saba wa asili isiyoonekana na inayoonekana, sawa na viumbe, yani uzima kwenye mabano, vinavyotoka nje zaidi ya kitambaa kuu kisichoonekana. Maana yake ni kitu gani? Nikupenda kusema kwamba ndugu zangu, kabla ya ulimwengu huu wa kimwili wa hali ambayo tunayoiona, ambapo tunaishi wakati huu, na ulimwengu wa nafsi kuwepo, kulikuwepo tayari uwepo mwingine, bali uhalisia wa kiroho ndio uliokuwepo.
Yaani ulimwengu wa kiroho ulikuwa tayari umesha kuwepo kabla ya ulimwengu huu unaoonekana na ulimwengu wa nafsi. Ulimwengu wa kiroho ulikuwa tayari umesha kuwepo. Hapa tuko sawa. Nafikiri mnanielewa vizuri. Ulikuwa tayari umesha kuwepo. Na kati ya naweza nikasema miliati aza bilioni ama bilioni aza miliati ama miliati za roho ambazo wanaita malaika zilizopo katika ulimwengu wa kiroho, kuna roho ya mwisho ambayo iliumbwa katika huu ulimwengu wa kiroho. Maana hata kama unao watoto wako hata 10, lazima kutakuwa mtoto wa mwisho, lazima ambaye amezaliwa mwisho, lazima atakuwepo. Kwa hiyo kati ya malimwengu na malimwengu ambayo yapo hapa, tunaongelea agizo kuu la vitu sasa, ambao wanasema ni ufalme wa mbinguni. Yaani hapo kuna mamiliati na mamiliati hesabu ambazo huwezi ukahesabu ndugu zangu, za malaika, ndivyo wanavyosema roho zilizoumbwa humo. Lakini kuna roho ya mwisho, aza roho wa mwisho aliyeumbwa humo humo. Kwa nini nakazia hapa? Huyo roho wa mwisho huyo ndio tunaongelea hapa, alikuwa wa mwisho kuumbwa. Huyo ndio tunagusia hapa. Huyo roho wa mwisho kuumbwa katika agizo kuu la vitu ambao wanaita ufalme wa mbinguni ndiye atakayeshuka katika dunia hii. Sikilizeni kwa makini. Ndiye atakayeshuka katika ulimwengu, lakini hatashuka katika ulimwengu kabla ulimwengu wenyewe haujaumbwa. Na ikiwa atashuka katika ulimwengu huu, lengo litakuwa ni nini hasa? Kwa nini ashuke katika ulimwengu huu? Na ili kwamba apate kushuka katika ulimwengu huu, yeye kama vile malaika wa mwisho, roho wa mwisho kuumbwa, ina maana ana uwezo wa hali ya juu, anatakiwa kuvua baadhi ya nguvu zake ili kwamba apate kuingia katika hali hii inayoonekana. Na huyo hiyo roho ya mwisho kuumbwa katika ulimwengu wa kiroho ambayo ni agizo kuu la vitu, ambaye atakuja sasa ndiye anayeitwa Moto, ambaye wakabadilisha wakachukua historia yake wakasema kwamba ni Adamu, aiza Adama. Kwa hiyo nikupenda kuambia kwamba Moto ambaye ni mwanaume wa kwanza mweusi ndiye roho wa mwisho kuumbwa katika agizo kuu la vitu ambao wanasema ulimwengu wa kiroho. Huyo ndiye alikuwa mwanaume wa mwisho kuumbwa kati ya malaika wote mnaoita, mnaweza mkaita sijui majibrile sijui nini, wote yeye ndiye alikuwa ni roho wa mwisho kuumbwa katika agizo kuu la vitu. Sasa yeye akapewa jukumu la kuja, ni aje kufanya kitu gani sasa? Kwa nini aje? Aje kufanya kitu gani? Tunaenda polepole. Sasa hao waliokuja kuandika Biblia za kisasa na vitabu vingine vya dini, wao walifikiri kwamba labda uwepo wa mtu wa kwanza kabisa kwamba ulianzia hapa duniani, kwamba mtu aliumbwa tu hapa duniani akaendelea. No, uwepo wa mtu wa kwanza ulianza katika agizo kuu la vitu. Yaani uwepo wa mtu wa kwanza ulianzia katika ufalme wa mbinguni na sio hapa. Hapana, tunaenda polepole. Kwa hiyo mnaona tayari mtu wa kwanza ni yuko namna gani? Mnaona uwezo alio nao tayari huyu mtu wa kwanza yuko namna gani? Huyu ambaye anaitwa mtu wa kwanza. Na hii taarifa mnaweza mkaipata wapi? Taarifa hii ya mtu wa kwanza kwamba alikuwa ni mtu ambaye ametoka zaidi ya malimwengu. Hiyo taarifa mnaweza mkaipata wapi katika dunia hii? Kwa wengine wanaojiita kwamba hamwezi mkapata hiyo taarifa. Kwa hiyo kama jinsi nilivyosema, ili kwamba apate kuja lazima atavua nguvu zake, atavua mamlaka, atavua uweza. Kama gisi wanavyosema kwamba Kristo alishuka naye pia ili kuingia katika ulimwengu wa kiroho, alivua nguvu zake ili kwamba aje aingie hadi kuzaliwa kama kuingia ndani ya tumbo la mwanamke na kuzaliwa. Alivua. Sasa moto naye pia yule ambaye mnaita roho wa mwisho, za malaika wa mwisho kuumbwa, ndivyo alivyofanya ili kuingia huko. Lakini kuna jukumu, kuna kazi maalum ambayo anatakiwa kuifanya, kuitenda vizuri. Sasa dunia sasa lazima itengenezwe vizuri, kila kitu kiwepo nafasi yake kabla hajaja. Maana atakuja wapi ikiwa kuja kwa uwepo wowote? Ikiwa dunia haijaumbwa, sasa atakuja kukaa wapi? Na lengo la kuja atafanya kitu gani zaidi sana? Ndio maana dunia sasa inatakiwa iumbwe sasa, malimwengu yanatakiwa sasa yaumbwe. Hapa tuko sambamba, hapa tunaelewana vizuri ndugu zangu, natumaini kwamba hapa mnaelewa vizuri. Sasa moto ndiye mtu wa kwanza mweusi ambaye alitoka katika agizo kuu la vitu ambao wanaita ufalme wa mbinguni. Alikuwa yeye ndio roho ya malaika wa mwisho kuumbwa.
Akashuka, lakini ili ashuke anatakiwa kupunguza uweza wake, aingie katika hali, lakini tayari wamtayarishie sasa dunia iwepo, ili kwamba aje aingie katika hali hii, kwa sababu yeye ni roho. Hiyo roho haiwezi kaingia katika hali inayoonekana, anatakiwa kuwa na mwili mwingine ili kwamba apate kuingia katika hali hii inayoonekana. Maana wewe mwili wangu hauwezi kuingia katika ulimwengu wa kiroho, lazima niwe roho ili kwamba nipate kuingia katika ulimwengu wa kiroho. Hivyo ndivyo ilivyo tu. Kwa hiyo kila mwili una nafasi yake. Kwa hiyo yeye ili kuja huku lazima ajishushe, abadilike, yani ili awe na uwepo mwingine, ili kupata kuenea, ili kuingia katika hali hii inayoonekana. Lazima awe tofauti na jinsi alivyokuwa, maana anaposhuka na nguvu zake zote ni kitu kingine, labda anaweza akabomoa kila kitu, sijui, naweza nikasema. Kwa hiyo hapo muelewe vizuri ndugu zangu namna mambo yanavyotendeka. Sasa tunaona tayari moto anaanza kujitayarisha ili aje, lakini lazima kila kitu kitengenezwe. Tunaendelea kusoma. Ilikuwa ni roho hiyo iliyokuja kuwa roho ya mwisho mundi, roho iliyoumbwa katika udhihirisho wa saba wa asili isiyoonekana na inayoonekana, sawa na viumbe, yani kuna mabano uzima, vinavyotoka nje zaidi ya kitambaa kikuu kisichoonekana. Kiumbe hiki kilizirika ili kuishi katika hali inayoonekana katika mwili wa kimwili kupitia kiungo kati ya roho na mwili. Kiungo hiki kati ya roho na mwili ni nafsi. Sikilizeni kwa makini. Na ni kutoka kwa asili, yani uzima, DNA ya kiroho ya kawaida kwa viumbe vyote katika hali isiyoonekana ambazo ni roho za agizo kuu la vitu. Hiyo ilidhihirishwa na mwangaza wa ngao wa taswira yao ya ndani, roho ya mwisho mudi, kwa udhihirisho wa mapenzi ya Loba. Hivyo ngozi ya mwili wa kimwili wa kiumbe hiki ukamalizia kutoa wakati wa kuumbwa kwake kutoka kwenye udongo wa dunia muonekano wa rangi ya giza, kuna mkato nyeusi, kuna mkato inayozirika kutoka kwa muungano wa kivuli chetu, yani wa roho za agizo kuu la vitu kilichoakisiwa. Kiumbe hiki kinajulikana kwa jina la moto. Haya mambo ambayo nimesoma hapa hamwezi mkayaona ndani ya Biblia, hawezi wakaelewa hata kitu chochote. Ni kitu kingine, ni kitu kingine. Ikiwa mnapenda kuelewa kwa haya ambayo nimesoma, ikiwa mnapenda kuelewa, mtu wa kwanza mweusi aliyeingiza miguu yake katika hali hii inayoonekana hakuwa makako, hapana. Hakuwa sokwe za chimpanzee, hapana. Hakuwa wanasema nini, Australopithecus, hapana. Hakuwa Adamu, hapana. Hakuwa Adamu, hapana. Hakuwa Lucy na kadhalika, majina yote ambayo wanaweza kufikiri, hakuwa huyo, bali alikuwa ni mtu mweusi. Na sio tu naweza kusema mtu mweusi, bali pia alikuwa, naweza kusema katika hali hii inayoonekana ni Mungu, maana ni kiumbe cha juu kinatoka katika agizo kuu la vitu. Huyu mwanaume wa kwanza, maana yeye ni malaika wa mwisho kuumbwa. Anapokuja hapa kwetu sisi ambao tunasema tunaita yeye ni Mungu katika hali hii inayoonekana, maana ni kiumbe cha juu. Ndivyo unavyotakiwa kuelewa mtu wa kwanza. Hapa tunaongelea mwanaume wa kwanza ambaye ni mweusi, ambaye ni moto. Kwa hiyo katika dunia hii ambayo tunaishi sisi, ndugu zangu, huyu mwanaume wa kwanza mweusi yuko juu ya kile ambacho wanachokiita Mungu katika dini zote ambazo zipo katika dunia hii. Mtu wa kwanza yuko juu zaidi ya ile miungu yote ambayo wanaita kwamba ni Mungu katika dini zote. Hii nasema, narudilia tena na kaza maneno yangu, ndugu zangu, sikilizeni kwa makini. Huyu mtu wa kwanza. Kwa hiyo mtu wa kwanza ambaye ni mweusi yuko zaidi ya vile watu wanaweza kufikiria. Maana historia ya huyu mtu ilibadilishwa ikawekwa labda ni sijui Adamu, no, mwanaume ambaye yuko tofauti na gisi watu wanavyomfikiria kwamba alivyo, tofauti kabisa. Yuko juu ya yule ambao wanaweza wakaita Yesu, Yesu Kristo, Isa, Yesu wa Nazareti. Hawana hata uwezo kilinganisha na mtu wa mwisho wa kwanza kuumbwa ambaye ni malaika wa mwisho kuumbwa. Tuseme mtu wa kwanza kuwepo katika hali inayoonekana, lakini mtu wa mwisho kuumbwa katika ulimwengu wa kiroho. Sijui kama mnanielewa vizuri ndugu zangu, twende polepole. Kwa hiyo sasa, ili apate kutimiza jukumu lake sasa hapa duniani, anatakiwa sasa, kama jinsi nilivyosema, kuvua, ili aje kuvua uweza wake, mamlaka yake, nguvu zake, ashuke.
Sasa anashuka, na ili ashuke watakuwa tayari wameshamtengenezea sasa nini? Mwili. Mwili umeshakuwa tayari, anashuka ili apate kuingia ndani ya huu mwili ambao tayari wameshamwekea. Lakini yeye kama vile roho alikuwepo kabla ya mwili huo kutengenezwa, aweza kuumbwa hapa. Na anapokuja ndani ya mwili huo anafanya kitu kimoja na huu mwili, na ile contact ya mwili na mwili wa kiroho unapogusana, kuna kuja aina nyingine ya uhai ambaye ni mtu wa katikati ambaye anaitwa nafsi. Hapo ndipo nafsi inatokea. Kwa hiyo anatakiwa kuishi maisha ya nafsi, sio kama roho ya agizo kula vitu, lakini aishi sasa kama vile nafsi hai katika hali inayoonekana. Nafikiri hapa tuko vizuri. Sasa mwili huo ambao alitayarishiwa tayari ni mweusi tu. Kwa sababu mambo ya kiroho ni swala la rangi. Tunaposema hivi sio ubaguzi, ni mambo ambayo yapo. Nitarudilia kusema uumbaji wote, labda yatakera wengine, lakini ni ukweli. Uumbaji wote uliumbwa tu kwa ajili ya mtu mweusi. Narudilia tena, uumbaji wote uliumbwa tu kwa ajili ya mtu mweusi peke yake. Na naposema kwamba uliumbwa kwa ajili ya mtu mweusi, kwamba ulimwengu wote, sijamaanisha hali hii inayoonekana, kuanzia katika ile wanayoita ufalme wa Mungu hadi kushuka, vyote viliumbwa kwa ajili ya mtu mweusi. Maana wale wanaoita kwamba sijui malaika, makerubi, masherafi, majibril, wote ni weusi, kwa sababu mambo ya kiroho ni swala la rangi. Kwa hiyo ulimwengu, uumbaji wote kuanzia hali inayoonekana hali isiyoonekana uliumbwa kwa ajili ya mtu mweusi peke yake. Ili mulielewe vizuri na mulishike vizuri, ndugu zangu, ili mulielewe vizuri. Maana tunaposema kwamba mambo ya kiroho ni swala la rangi, watu wanafikiri kitu gani? Ni wabaguzi. No, ni ukweli. Ni ukweli. Kwa sababu mnatakiwa kuelewa kwamba hata Biblia za kisasa wanasema ndani ya Biblia, sijui kitabu cha Mwanzo, katika kitabu cha Mwanzo wanasema kwamba Mungu alimfanya mtu kwa mfano wake, si ndio? Mungu alifanya mtu kwa mfano wake. Na wale mnaoita kama ni wanasayansi nao pia wanathibitisha kwamba mtu wa kwanza alikuwa ni mweusi. Sasa ikiwa Mungu alifanya mtu wa kwanza kwa mfano wake na huyu mtu wa kwanza alikuwa ni mweusi, inamaanisha kwamba Mungu naye ni mweusi. Kwa nini sasa inawasumbua wengine? Kwa nini inawaumiza? Kwa nini inawakera? Kwa nini iwakere kwa kitu gani? Ikiwa Mungu ameumba mtu kwa mfano wake na huyu mtu wa kwanza alikuwa ni mweusi, Mungu ni mweusi, kwa nini inawaumiza watu? Kwa hiyo haya ni mambo ambayo hawawezi na lakini tunaposema Mungu, si hatujasema lugha, ni viumbe vya kiroho ambavyo vina uweza zaidi. Hapa nafikiri mko sambamba na mimi. Kwa hiyo mtu kabla ya kuwepo hapa duniani alikuwepo tayari katika ulimwengu wa kiroho ambao wanaita ufalme wa mbinguni. Tayari kabla hajakuwepo hapa alikuwepo tayari, maana yeye ni roho wa mwisho kuumbwa. Kwa hiyo moto wakati ambapo anataka kushuka, watatengenezea tayari mwili sasa ambao watakuja kuingia ndani mwake. Huo mwili ambao ni mweusi pia, maana hauwezi kuwa tofauti kwa sababu uumbaji wote ni mweusi. Uumbaji wote ni mweusi. Hamjui hilo ndugu zangu? Uumbaji wote ni mweusi. Chembe kilichoumba za chembe zilizoumba za DNA za vyote ambavyo naona yote ndani ya mtu mweusi. Kwa hiyo mwili wake tayari ambao ni mweusi uko tayari hapo. Sasa atakuja kuingia katika mwili ili apate kutimiza jukumu, kazi maalum ambayo amepewa kuja kuifanya. Lazima aitimize sasa. Sasa hiyo kazi hawezi kuitimiza akiwa kama roho wa mwisho kuumbwa katika agizo kuu la vitu. Hiyo kazi ataitimiza akiwa kama vile nafsi hai. Ndipo atatimiza hiyo kazi ambayo amepewa. Ndipo atatimiza jukumu hilo alilolipewa. Nitawaambia kitu fulani. Mnaona shetani mlima alianguka pamoja na Bamu Lungani, yani malaika walioanguka pamoja naye wakaanguka. Lengo ni kitu gani? Ikiwa kikawaida, ikiwa kuna vidole vitano kikawaida, vidole vitano, na kuna vidole vitatu za viwili ambavyo vimekatika, kumebaki vidole vitatu. Kikawaida sio vidole vitatu ambavyo vinatakiwa kuwepo, kunatakiwa kuwe vitano. Kwa hiyo hivyo vidole viwili ambavyo vimekatika lazima vifanywe nini? Vibadilishwe, kuwepo vingine ambavyo vitakuja kubadilika ili viwepo. Sasa hivyo vidole, kwa sababu uumbaji tayari umeshatendeka, uumbaji umeshafanyika, Haviwezi tena kuumbwa ndani ya ulimwengu wa kiroho, maana ulimwengu, yani uumbaji umeshamalizika. Maana wakiumba tena viumbe vingine ambavyo vitakuja kukomboa wale ambao wameanguka, tayari shetani, mlima Bobe na malaika walioanguka watakuwa tayari wamefanya nini? Wamewini, tunaweza tukasema. Ndio maana watu wanaweza kujiuliza kwa nini ilikuwa hivi hadi ilitakiwa sasa moto atoke huko aje yeye mdogo wao kabisa aje kutimiza jukumu ambalo tutaenda kuliongelea hapa kwa muda huu. Sasa wanaendelea kusema Moto alikuwa mtu mweusi wa kwanza kabisa. Hivyo Moto akawa mwanaume wa kwanza kabisa wa viumbe vyote katika hali inayoonekana ya kimwili na ya kimwili. Na kuanzia hapo na kuendelea, Moto alikuwa mwanaume wa ulimwengu wote, nafsi hai ya ulimwengu wote. Ni kweli alipofika Moto, tunajua kwamba tayari wanyama walikuwepo tayari kabisa, wanyama walikuwepo. Moto anapokuja sio kwamba wanyama walikuwepo kabla ya Moto. Moto ambaye tunaongelea hapa, ambaye ni roho wa mwisho kuumbwa, yeye alikuwa tayari yuko katika agizo kuu la vitu. Lakini wanyama wote waliumbwa katika hali inayoonekana na roho zao zote ziliumbwa katika hali inayoonekana. Lakini Moto alikuwa tayari ameshakuwepo. Lakini ili kwamba aje, kila kitu watakuwa tayari wameshatayarisha. Wanyama watakuwa tayari wameshakuwepo pale, naye Moto anakuja kuingia ndani ya mwili wake ambao tayari ameshawekewa tayari ili apate kuingia ndani. Na kwa taarifa hiyo nikiwa mjui, wale wanyama ambao walikuwa wa kwanza kuumbwa wote ni weusi. Narudilia, wanyama wote ambao waliumbwa wa kwanza ni wanyama weusi. Yaani wao pia ni watu, lakini kwa namna ya nyama. Sikilizeni kwa makini. Ni watu lakini kwa namna ya nyama. Kwa sababu chembe ambazo ziliumba wanyama hao ndio chembe ambazo wewe unazo, mimi ninazo, sisi watu weusi, malaika ambao unaita malaika, wote ni chembe moja ambayo iliumba watu. Wote tuna chembe moja. Nafikiri hili nalo pia lipate kueleweka vizuri. Ndio maana nasema, narudilia kila wakati, mambo ya kiroho ni swala la rangi, ili muweke vizuri. Wanaendelea kusema wakati wa kuumbwa kwake, udhihirisho wa mapenzi ya Loba ulimuumba Enda, yani aliyetahiriwa kama viumbe, kama vile roho za agizo kuu la vitu. Kwa hiyo Moto alipoumbwa yule mwanaume wa kwanza, roho ya mwisho kuumbwa, na hata mwili wake wakati walipoutengeneza alikuwa tayari, yani waliitengeneza ametairiwa tayari. Kwa hiyo hamwezi mkaona kovu kwa mwili wa Moto kwamba wao ni namna gani, kwa sababu hata roho za agizo kuu la vitu ambao wanasema malaika nini nini, wote wametairiwa. Ya, kwa sababu wana jinsia, ikiwa mjui roho zina jinsia, ni kweli. Wengine watajiuliza sasa wa jinsia watazana nani na wengine, hayo ni mambo mengine. Hayo hatuko hapo. Hawakupewa jinsia kwa sababu wazae na mtu fulani. Hapa. Hapa. Maana hata mimi naweza nikauliza, sisi wanaume tuna matiti hapa, tunanyonyesha nani? Yapo. Kwa hiyo hayo ni mambo nimependa kugusia hapo kwa sababu lazima watu wataingia katika hizo swali. Kwa hiyo aliumbwa Moto yuko Enda tayari ameshatairiwa. Hakuna kovu, yani kila kitu kiko perfect tayari. Ndivyo neno linavyotuambia. Kama vile agizo, yani roho za agizo kula vitu, maana wote ambao wako katika ufalme ambao wanasema ufalme wa mbinguni wote ni wanaume, hakuna mwanamke, yani malaika mwanamke hakuwaje. Lakini kwa wakati huu tunajua kwamba mtu yupo tayari kule, kama vile tunaweza kusema malaika tayari ambaye ni mwanamke. Hatuingilie huko zaidi sana. Wanaendelea kutuambia kwamba Moto alidhihirishwa pia kuwa kiungo cha ajabu cha wingi unaojulikana wa nyongeza ya ukamilishaji. Maana yake ni kitu gani? Lengo ni nini hasa la mtu kuja duniani? Kwa nini watu wanazaliwa? Ili swali nilianza kujiuliza hapo kabla. Kwa nini wanakuwa? Kwa nini wanakufa? Kizazi kinakuja, kizazi kinaenda. Lengo ni nini hasa? Wapendwa, kila kitu kina lengo lake. Hakuna jambo bila sababu hapa. Ndio maana nimesema hao watu wanaojiita kwamba ni wachungaji, manabii wote, hakuna hata mmoja ambaye anaweza akawaambia ndugu zangu mambo haya mnayoyasikia kwa siku ya leo. Maana wote ni wachungaji wa uongo, ni matapeli tu. Sikilizeni vizuri. Lengo la uumbaji wa hali hii inayoonekana na malimwengu ni kwa ajili kwamba Moto ambaye ni mwanaume wa kwanza mweusi ambaye ni roho wa mwisho kuumbwa katika agizo kuu la vitu ashuke ili kutimiza kitu fulani. Unajua sasa imani sisemi kitu gani? Ndio tunaenda. Sasa ni nini hicho kitu ambacho anatakiwa kutimiza? Tunaenda kuwafunulia hilo. Sasa ili apate kutimiza hilo jukumu ambalo amelipewa, anatakiwa awe na mwenzi wake au awe na mtu mwingine pembeni yake, ili kwamba hilo jukumu ambalo amepewa apate kulitimiza. Maana Moto anakuja kama vile ni mpanzi.
Unajua mpanzi, eh? Mtu ambaye anaenda kupanda, yaani moto, yeye ni mpanzi, na tena kama vile mbegu ni yeye huyo huyo moto. Moto amekuja kama vile mpanzi tena mbegu, vyote viwili ni yeye mwenyewe moto. Nasi tunajua kwamba mbegu lazima ifanye nini? Ipandwe sehemu fulani. Hiyo mbegu ambayo ipo yaani lazima kuwepo udongo ambao uko tayari ili kwamba mbegu uende ukaipande. Unaelewa vizuri? Sasa huu udongo sasa ambao hiyo mbegu itaenda kuingizwa ndio itawakilisha mwanamke mweusi wa kwanza. Ndiye huu udongo ambao ni udongo mzuri wenye rutuba ambao lazima hiyo mbegu ipandwe. Na hiyo mbegu inapopandwa lazima kutakuja matunda, na hayo matunda ni akina nani? Aha, ndio maana tunaendelea kuangalia. Kwa hiyo hapo ndipo mnaelewa kwamba ndugu zangu, hata mwanamke wa kwanza mweusi ni Mungu wa kike hapa duniani. Narudilia, mwanamke wa kwanza mweusi ni Mungu wa kike hapa duniani. Yuko juu ya kile wanachokiita Mungu wa dini zote katika dunia hii, mwanamke wa kwanza mweusi. Ndugu zangu, mmesikia vizuri. Alafu naendelea kusema akatokea kuwa njia ya ubadilishwaji wa hesabu inayojulikana. Maana yake ni kwamba ndugu zangu, yule anayeitwa shetani mudima bobe romba na wale wanaoitwa malaika walioanguka bamuluma bungulane, kwa sababu walianguka, nafasi zao zipo bure kabisa. Wameanguka, nafasi zao ziko wazi. Kwa hiyo hizo nafasi zinatakiwa kuchukuliwa, yani zijazwe, zienezwe. Na ndio maana mtu wa kwanza ambaye ni mweusi moto, ambaye ni roho ya mwisho kuumbwa katika agizo kuu la vitu, ndiye atakayeshuka ili kutimiza jukumu hilo la kujaza hiyo hesabu ambayo iliyoanguka. Yaani yeye kupitia watoto wake ndio watakaokomboa, watakao wao watoto wake wataenda sasa kueneza hiyo hesabu ya malaika walioanguka pamoja na shetani mdima bobe, ili kwamba watimize hiyo hesabu. Maana kuna haja ya kuumba wengine. Mtu wa mwisho mwenyewe atazaa pa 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 pa. Alafu hesabu itaenea, malaika walioanguka na shetani watakombolewa na watoto ambao hao watu wawili wataenda kuwazaa. Hilo ndio jukumu ambalo moto alipewa aje kulifanya. Lakini shetani mdima bobe alielewa hilo, akasema aya, basi hata wewe mwenyewe unajua kwamba kuna mtu ambaye atakuja kukomboa, na ikomboa unapotea au utafanya jitihada ili kwamba huyu mtu asitimize hilo jukumu ambalo amelipewa. Ndio maana kutakuwa anguko, kutakuwa hiki, mauaji yatakuja, kwa sababu shetani mdima bobe hawezi akakubali hivyo hivyo tu, ingawa akubali akatae, kila kitu tayari kimeshamalizika. Kwa maana ndio maana nasema kila wakati hao wanaojiita kama ni wachungaji watakaposoma katika kitabu cha Mwanzo, ambapo huyo Mungu ambaye anaitwa Mungu Adonai, Yehova Elohim El Shaddai, Jehova Jire, Mungu wa uongo wa Israeli, atakaposema kwamba nendeni, ongezekeni na mkaijaze dunia, wao watafikiri kwamba aha, Mungu ametuambia twende kujaza dunia sisi wenyewe. Ne. Hivi mnafikiri alipoongelea hilo aliongelea watu wote katika dunia? Anapoongea nendeni kujaza dunia, anamwambia yule mwanaume na mwanamke wa kwanza waende kujaza dunia. Maana yake ni kitu gani? Maana yake ni kwamba kikawaida, yani ni watoto wa huyu mtu wa kwanza na wa pili ndio wangejaza dunia peke yao, lakini haijamaanisha kwamba hao watoto wao wangezaana ili kwamba wajaze dunia. Hapana, bali ni yule mtu wa kwanza na wa pili, yani tuseme mtu wa kwanza na mwanamke wa kwanza ndio wangezaa watoto, wangekuwa wanazaa tu wawili tu, taka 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 hadi dunia inajaa, hesabu inene. Sote ndani ya dunia hii tungekuwa tu ni kaka na dada, kaka na dada, kaka na dada, kaka na dada. Hakuna kwamba oh shangazi, nini au ni mke wangu, havingekuwa. Ingekuwa mke na mume ni yule mwanaume wa kwanza na mwanaume na mwanamke wa kwanza tu. Sote tungekuwa kaka kaka, akina dada, akina kaka, watoto wa moto. Hilo ndio jukumu ambalo alipewa, nenda ukajaze dunia. Wengine wakasema ai, ibani angeweza kweli kweli kujaza dunia maelfu maelfu, watu wawili tu, wangejaza vizuri kabisa, maana muda walikuwa nao mzuri, hawana pressure, hawana kila kitu kiko vizuri, wangeweza vizuri.
Wangetimiza hiyo wajibu na watoto wao wasingelizaana kama jinsi inavyokuwa sasa wakati huu. Ni kwa sababu ya anguko lilitokea, ndio maana mambo yako hivi kwa wakati huu. Nafikiri kwamba hapo mnanielewa vizuri ndugu zangu. Kwa hiyo wanaposema kwamba nendeni mkaongezeke, sio watu wote, wanaambia wale wanaume wawili, lakini kwa sasa hivi tunaanza kujaza kwa sababu anguko sasa limeingia. Hilo muelewe vizuri. Kwa hiyo hilo linawezekana. Sasa wakati moto aliposhuka, mwili tayari umewekwa mweusi, lazima awe na mwenzie. Watoto wapate kuzaliwa, hawatazaliwa wenyewe, lazima kuwepo udongo tayari ili kwamba mbegu ipandwe, boom, na watoto wazaliwe. Ndio hizo, ndio matunda, tuseme matunda ya yale ambayo watu wamepanda. Hiyo ndio maana watu kasoma hapa kwamba kuzirisha hesabu inayojulikana. Hesabu inayojulikana ni hesabu ya malaika walioanguka na shetani. Hiyo hesabu inajulikana. Kwetu sisi hatuijui, lakini ulimwengu wa kiroho wanajua kwamba ni hesabu gani. Na hiyo hesabu ikienea tu dunia inaishi. Ikiwa dunia haijamalizika ni kwa sababu hesabu hiyo bado haijaenea, haijatimia. Wao wanaowaambia kwamba sijui Yesu anataka kuja nini, hata kuja kwa sababu hajawahi kuwepo. Angelikuja labda ameenda ili aje, lakini yeye kwenda hajaenda, sasa atarudi namna gani? Hilo ni jambo ambalo watu wengi wanatakiwa kuelewa. Kwa hiyo wanaposema kwamba sijui ni baada ya mwaka, sijui baada ya miaka 2000, kama jinsi hao wanaojiita wa mashahidi wa Yehova wakaja kutusemea uongo miaka 2000 kule kwamba dunia inaishi. Hiyo hicho kipindi nilikuwa bado na mimi kijana kijana, nasema Mungu nisaidie baba, dunia inaisha hivi. Naanza kuungama, tunaanza kuungama dhambi kwa sababu tumetangaziwa kwamba dunia inataka kuishi. Sijui kama wanakumbuka waliozaliwa kabla ya 2000, miaka 2000. Hamjui hilo kabisa, kwamba ukiangalia tu wakati huu, ukiangalia nje hata macho yako yatakuwa hautaona nini, kila kitu yani dunia inaishi. Tungali watoto hivi, dunia inaisha hivi kweli kweli. Lakini 2000 ikapita hivi, tuko 2023. Kwa sababu wote ni manabii wa uongo ambao wanaongea, wanapenda kusumbua watu akili. Wale wanaowaambia kwamba dunia sijui inataka aisha, wengine wasiwadanganye. Kutapita vizazi na vizazi, miaka maelfu na maelfu itapita, dunia haijaishi. Nasema, narudilia, na kaza maneno. Mzaliwa wa pili anatuambia kila kitu. Miaka na mamiaka, vizazi na vizazi vitakuja baada yetu. Msikilize vizuri eh. Dunia itaishi namna gani? Kwa Mungu gani ambao watu waweza, kwa imani gani ambao watu wanao? Watu walikuwa wamepotea brrr. Sasa hiyo hesabu ipate kweli itatimia namna gani? Si aji ukweli utawale kwanza dunia yote mzima. Watu wakubali ukweli papa papa, anapokufa huyo ameenda katika ukweli, basi hesabu inaendelea kujaa. Sasa dunia iishi namna gani? Kutakuja karne na karne, maelfu, miaka na miaka maelfu na maelfu maelfu, hata mamiliati baada yetu. Kwa hiyo kila mtu ni vizuri kujitengeneza. Haujui ni wakati gani utaondoka. Kwa hiyo jitengeneze vizuri, kubali ukweli, tembea kulingana na ukweli tu basi. Mambo ya kwamba oh, baada ya miaka miwili mitatu dunia itaisha, sahau. Hizo ni taarifa za hao wanaojiita wachungaji, kwa sababu wawafanye wengine waogope, wazidi kukaa ndani ya makanisa, waweke sadaka, hicho tu. Kwa hiyo hilo msahau ndugu zangu. Kwa hiyo hilo ndio jambo ambalo mnatakiwa kuelewa. Sasa kwa hiyo moto ambaye ni roho wa mwisho kuumbwa ni yeye ambaye alitakiwa kushuka ili kutimiza hiyo hesabu ambayo inatakiwa kuenezwa. Kwa hiyo nikupenda kuonyesha kwamba mtu wa kawaida, nasema mtu wa kawaida ambaye asili yake ni hapa duniani, ambaye ameumbwa hapa duniani tu, aweze akapewa hilo jukumu la kwenda kutimiza hesabu yao malaika walioanguka pamoja na shetani mlima bovu. Hilo alikuwaje na haliwezi kutokea, kwa sababu natakiwa kuelewa kwamba wale walioanguka ambao ni malaika walioanguka na shetani mlima bovu ni viumbe vya kiroho ambavyo viliumbwa katika ulimwengu wa kiroho, ambavyo vilitenda mambo kweli kweli kabla ya kuanguka. Walifanya mambo ambayo ni mazuri kulingana na ukweli, lakini wakaanguka. Sasa mtu wa kawaida ambaye amezaliwa hapa duniani tu hawezi akatimiza jukumu hilo. Ndio maana ilitakiwa pia kiumbe cha kiroho ambacho kinatoka huko ili kije kutimiza wajibu huo, jukumu hilo. Ndio maana mdogo wao anatakiwa kuja, ni kaka zake ambao walianguka, ni kaka zake ambao walianguka. Kwa hiyo ni yeye anayetakiwa kutimiza hiyo hesabu, ambaye ni roho wa mwisho kuumbwa, aje afanye hivi ili kukomboa nafasi ya kaka zake ambao walianguka. Hivi ndivyo mnavyotakiwa kuelewa na kuona mambo tu sana. Lakini hawa wanaojiita waandishi wa Biblia za kisasa hawawezi kupenya haya yote tunayoongea. Siri ya kiroho ya mawimbi ya juu, siri za ajabu, siri zilizokatazwa, hawawezi wakapenya hata kidogo. Sasa ili kwamba hesabu hiyo apate kuitimiza kama jinsi nilivyosema, anatakiwa apate sasa msaada, apewe msaada, yaani apewe udongo.
Maana yake yeye kama vile mpanzi tena ana mbegu, bali udongo unatakiwa apewe sasa udongo wenyewe. Ila huu udongo hautakiwi kutoka sehemu nyingine, unatakiwa kutokana na yeye mwenyewe huu udongo, ili kwamba waendane vizuri, ili kwamba kusiwe mkanganyiko. Huu udongo unatakiwa kutoka ndani mwake. Aha. Unatakiwa kutoka ndani mwake huo udongo ambao atapewa utoke ndani mwake, ili kwamba anapozaa, yani kila kitu kinaenda vizuri. Wao watachukua hiyo hadithi, wataanza kuunda mambo yao, watasema eti Mungu sijui alimlaza, sijui akalala, Adamu akalala, akachukua ubavu akaenda kutengeneza Eva, Eva Hawa. Kwa ubavu akatoa Adamu ubavu bu, akabakia sijui ni mlemavu kidogo, kwa sababu ikiwa amekutoa ubavu kidogo, kuna nyingine ambayo imekosa tayari, n'importe quoi. Kwa hiyo moto yeye anaposhuka anavua nguo zake, mamlaka, anakuja hapa duniani, anakuwa mtu kamili sasa, ambaye ni nafsi hai, kwa sababu nimewaambia kwamba nafsi ni mtoto wa mwili na roho, ndio nafsi. Wewe ni nafsi, mimi ni nafsi, eh? Na mwili wetu ndio huu, lakini nafsi imo na roho imo. Kwa hiyo nafsi ni mtoto wa mwili wa kimwili huu na roho, kwa sababu ni kama vile mkitaka kuelewa vizuri zaidi sana, si mnaona tuko hapa, mnaniona kwenye screen. Huu ndio mfano ambao nitatoa. Ni kama vile hii screen yangu imezima, amuoni kitu. Hata kwa nini inazima hivi? Okay. Amuoni kitu. Ni kama vile inazima tuseme. Sasa mnatakiwa kuchukua, yani hiyo screen ni kama vile ni mwili. Ni kama vile ni mwili. Mnachukua sasa cable, mnakuja kuunganisha, pup. Alafu moja kwa moja mwanga unatoka, mnaniona Imani huyu. Maana yake ni nini? Yaani ni kama vile connection, kwa sababu roho anapokuja ndani ya mwili ndipo sasa hizi jinsi mnavyoona hapa sasa tuseme njo nafsi sasa anapatikana kwa sababu kuna umeme ambao umeingizwa nini na hivyo ndivyo ilivyokuwa kwa mtu pia. Yaani roho amekuja akaingia ndani ya mwili, boom, nafsi ikatokea, yaani mwili mwingine wa katikati ukatokea ambao ni nafsi. Hivi ndivyo unatakiwa kuelewa. Sasa kwa hiyo anapovua mamlaka anakuja hapa duniani, anakuwa mtu ambaye ameshakuwa kamili kabisa, sio tena kwa nguvu ameziacha, si ndio? Ameziacha, lakini yeye ni roho wa mwisho kuhumu. Sasa inatakiwa sasa mwanamke apate kudhihirishwa sasa, ambaye pia ni mweusi kama yeye. Maana roho za agizo kuu la vitu kama jinsi nilivyosema wote ni weusi. Mambo ya kiroho ni swala la rangi. Kwa hiyo ikiwa napenda kuelewa tena, ndugu zangu, ingawa haya mambo nitakayoyaongea tena yataumiza baadhi, lakini ni ukweli, lazima nitaongea. Nikupenda kuambia kwamba dunia yote ni ya watu weusi peke yao. Yaani dunia hii, naposema dunia hii sisemi Afrika, nasema dunia nzima ni ya mtu mweusi. Yaani rangi zingine zote hazingetakiwa kuwepo. Narudilia. Nasema hey, Imani wewe mbaguzi. No, hamjaelewa. Rangi zingine zote hazingetakiwa kuwepo katika dunia hii. Sikilizeni kwa makini. Rangi zingine zote hazingetakiwa kuwepo, hazikuwa kwenye mpango wa uumbaji. Sikilizeni kwa makini. Maana wanapenda kuwaaminisha kwamba oh, sijui ni Mungu aliyeumba rangi zote. No, huu ni uongo tu. Sio hivi, sio kweli. Mungu hajaumba rangi zote, hapana. Rangi moja tu ambayo iliumbwa hapo mwanzo ni rangi nyeusi peke yake. Yaani watu weusi peke yao, ambayo ni jamii ya asili, ambao ni watu wa asili, na ni jamii hiyo ndio mrisi wa ulimwengu. Dunia ni yake mtu mweusi. Maana hata dunia, udongo una DNA ya mtu mweusi. Mtu mweusi ana DNA ya ulimwengu. Mtu mweusi ana DNA ya jua, mwezi na nyota. Mtu mweusi ana DNA ya mimea, miti. Hata baadhi ya wanasientifiki, hata wanasayansi wanalijua hili ninaloliongea hapa. Wanalijua vizuri eh? Kwa hiyo wakati mtu atakapojidhihirisha, atakuwa na ufahamu kwamba anatakiwa kutimiza hilo jukumu ambalo amepewa. Atadhihirisha hiyo hesabu inayojulikana ili kuchukua nafasi ya kaka zake walioanguka, malaika walioanguka pamoja na shetani mlima Babeli. Na ndio maana rangi zingine Zipo kwa sasa kwa sababu shetani hakupenda malaika walioanguka sema no, lazima tuende kufanya mambo mengine. Ndio maana wakashuka malaika walioanguka wakaja kutembea na wanawake, na baadhi ya wanawake weusi wasioanzishwa ambao walijiachililia, tunaweza tukasema hivyo, wa mrengo wa ukoo wa yule wanayeita Pongise ambao wanajulikana ndani ya Biblia za kisasa kama Kaini, wakazaa nao, ndipo rangi zingine wazungu wakaonekana. Sasa sikilizeni kwa makini, kwa sababu hawakupenda, wakasema no, hatuwezi tukaenda hivi hivi, hapana, lazima tudhihirishe uzao mwingine. Sasa huu uzao ndio utawaweka watu weusi katika utumwa. Huu uzao wetu utawakandamiza. Huu uzao wetu ndio utachukua nafasi ya hiyo hesabu ambayo inatakiwa ienee. Ndio maana rangi zingine zipo, ikiwa mjui. Ndio maana yeyote yule ambaye wewe ni mweusi, unapoenda sijui kuolewa na mzungu, aweza kuoa mzungu, unachotimiza ni ule mpango wa shetani Mudima Bobe na malaika zake. Yaani una support mseto huo, una support kazi hiyo waliokuja kuifanya. Ndio maana watu tunaomba sema kwamba no, mzungu msiolewe, yani mweusi usiolewe, aweza kuoa mzungu, aweza usiolewe na mzungu, usioe mzungu. Watu wanafikiri kwamba nyinyi ni wabaguzi, watu wote ni mtu mmoja, mnatakiwa ku no, ni mambo ya kiroho ikiwa mjui. Wengine ambao watajikuta mimi napenda kuoa mzungu, napenda kuoa mzungu kitu gani? Kwa sababu ni mzungu, ni mzungu kwa sababu haujijui wewe ni nani na hujui mambo ya kiroho yanatenda namna, yanaendeka namna gani. Kwa hiyo yeyote anayefanya hivyo ajue kwamba yani yeye na malaika walioanguka, yani ana support hiyo kazi. Maana watoto watakaozaliwa ni mseto. Yani unaendelea tu kuharibu ile hesabu isienee. Yani una support kwamba ile hesabu inayojulikana isipate kuenea. Wengine ikiwa mlikuwa na mpango wa kufanya hivyo, uamuzi wenu umeshaambiwa taarifa hii. Kwa hiyo rangi zingine zipo sasa. Wazungu wakazaliwa, alafu damu mchanganyiko nao pia wakaja baadaye kwa sababu ya kupenda kuchukua nafasi ya mtu mweusi. Na huo ndio wanaita utaratibu mpya wa dunia, New World Order. Ikiwa mjui, huo ndio utaratibu mpya wa dunia ambao wanakuja wanabadilika, kwa sababu kuna utaratibu ambao upo mtu mweusi tu papo. Sasa wao wanapenda kubadilisha utaratibu ili huo utaratibu mpya. Ikiwa kuna utaratibu mpya, ina maana kulikuwepo utaratibu ambao ni wa zamani. Na wa zamani ni upi? Ni mtu mweusi ndio anatakiwa kuenea. Hilo jambo walipenda kulifanya katika bara letu la Afrika. Wakaweka utumwa, watu wakauawa, wakaua, wakapeleka huko na huko, lakini wanaona kwamba weusi kadiri unapomaliza wanaendelea tena kuzaa. Wakasema tuache mpango, tuchukue mpango mwingine. Wakaanza kupeleka wake zao, aidha wanawake waanze kuzaana sasa na watu weusi. Pa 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 pa. Ndio maana mkaona nchi zote huko Afrika mwenza kaskazini, Tunisia nini, Egypt nini, zilikuwa miji yote ile ilikuwa nchi zote za watu weusi. Lakini kwa sasa hivi wakaingiza mseto taka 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 taka. Maana Waarabu wakaja kuzana. Wale watoto ambao wako pale wa Tunisia nini ni watoto wa weusi ambao walizaa na Waarabu, ikiwa mjui taarifa. Wale sio Waarabu, ni wa Magrebu ndio wanaitwa. Ni watoto wa watu weusi ambao walizaa na Waarabu. Wale walio pale Tunisia, Morocco, sijui Egypt, Libya, ikiwa mna taarifa. Na lengo lilikuwa mseto, walikuwa wanapenda washushe papa papa hadi chini, mweusi brrr, hatoweki. Hili ndio lilikuwa lengo, lakini hawawezi. Waliweza hiyo sehemu na wakaingiza katika ndio mtaona hata katika Afrika ya Kati ya Mashariki kuna baadhi ya mseto kidogo hivi na hivyo, lakini hawakuweza hilo. Hilo lilikuwa lengo lao. Alafu sasa wanakuja baadaye, wanakuja kuwaletea Mungu kwamba wanapenda kuwaokoa. N'importe quoi. Mtu ambaye anakuua anaangalia namna gani akumalize, alafu anakuambia anakuletea Mungu ili akuokoe. Na wewe unaona kwamba hii tumeokolewa kwa neema. Aha, tumeokolewa kwa neema kweli kweli. N'importe quoi. Hata kama anakuweka wewe katika utumwa, babu yako, watu wengine wote anakupiga paka paka paka, baadaye anakuja, hey, nakuletea Mungu ili uingie katika paradiso yetu. Na hivyo tu mali zako anazichukua, yani anahamu hata kutoa wewe mwenyewe utoke ili yeye achukue hiyo nafasi, lakini anakuletea Mungu kwamba huyu ndio Mungu wa kweli, Yehova Elohim, Jehova Jireh, n'importe kwa Mungu aliye mbinguni. Kwa hiyo ndio hayo mambo ambayo walileta ili kupenda kusumbua akili za mtu mweusi, lakini kila jambo lina wakati wake. Kila jambo lina wakati wake. Kuna wakati huo na wakati ambao watu wanatakiwa wajue ukweli ambao uko. Sasa haya mambo ya mseto ya wazungu, yani tuseme malaika walioanguka kuja kutembea kuzaa na wanawake weusi, yameandikwa ndani ya Biblia za kisasa, lakini wakaficha ficha. Kitabu cha Mwanzo sura ya 6 mstari wa 1 hadi 4 wanaongea hapo.
Watu walianza sijui kuongezeka, wana wa Mungu wakaja wakatembea na wanawake wakaona kwamba ni wazuri, na mnapoenda kwenye mstari wa 4 kule wakaambia kwamba wakazaliwa watoto ambao wanaitwa Wanefili. Na Wanefili mnafikiri nini? Ni wazungu. Lakini historia hawataiweka wazi zaidi sana. Alafu wengine watakuja sasa na imani zingine na kusema kwamba ya wana wa Mungu inamaanisha kwamba ni uzao wa Seti, aidha wana wa Shemu ambao walikuja. Lengo ni nini? Ni kuwafunga msijue ukweli, utambulisho wenu nyinyi watu weusi. Wana wa Mungu kwamba ni wana wa Seti nini wengine. Kuna tafsiri za Kifaransa ambayo inasema wakaazi wa mbinguni. Nafikiri tu ni sehemu, ni tafsiri moja tu ya ndani ya Kiswahili ambayo ipo. Kuna tafsiri za Kifaransa ambayo inasema wakaazi wa mbinguni waliona kwamba sasa kuna wanadamu ambao wanaishi mbinguni. N'importe quoi. Bo, kwa hiyo mwanamke mweusi yupo katika lengo maalum, ndugu zangu, tena lengo ambalo ni pana kubwa. Kwa hiyo mwanamke mweusi sio chombo kama gisi wanavyofikiria watu wengine. Mwanamke mweusi sio kitu cha kuchezea, za kitu za labda sijui ni kidoli ambao watu wanasema no. Mwanamke mweusi sio kama gisi watu wanavyofikiria alivyo. No, hapana. Mwanamke mweusi ambaye mnamuona wakati huu, mnamuona na nywele bandia. Mwanamke ambaye mnamuona kwa wakati huu mweusi ana kucha bandia, kope bandia. Utafikiri kwa sababu kope anapoweka zingine kope utafikiri labda ameshakuwa ndege. Mnapoona mwanamke wa namna hiyo kwa wakati huu mweusi ambaye yuko hivyo, hiyo inaitwa kwamba ni kumpotosha mwanamke mweusi. Yaani kumpotosha mwanamke mweusi. Mwanamke mweusi hayuko hivyo. Mwanamke mweusi ni mzuri. Na naposema mzuri sio kuwafariji, ndivyo ilivyo. Mnatakiwa kulielewa hili. Ninaposema hivi mtaenda kusikiliza, mtasikiliza jinsi mama yenu alivyokuwa. Na Muledi anapotuambia, Muledi mzaliwa wa pili, nyote wapendwa wanaweza wakashuhudia hili kwamba mwanamke mweusi akija, yule mwanamke wa kwanza yule haja atembee hapo, aje hapo, nyote mnainama hivi, mnainama. Yani sio kwamba ni zaidi ya uzuri, zaidi ya, kwa sababu hakuna mwanamke ambaye anaweza kuwa mzuri kuliko mwanamke wa kwanza. Haikuwaje na haitakuwepo na haitakuwepo tu. Yaani gita amechongwa hadi moto alishamika sema tutaenda kusoma imo ndani. Akasema awa moto ndio mwanaume wa kwanza. Akasema ya mwanamke wa kwanza huyu. Alafu wakati huo anakuja kuambia mwanamke mweusi, mimi sina nywele, napenda ku nani za Brazil. Brazil kitu gani? Hiyo ni kumpotosha mwanamke mweusi. Na hata sisi kati ya kaka zetu nao pia wanaingiza wake zao katika ya mambo. Kaambia hey, wanaita namna gani? Dali, baby, nimeona pale saluni kuna nywele nzuri ambazo zimeingia pale. Unaweza ukaenda ili uwekwe. Sisi wanaume wengine wanaingiza wake zao katika mambo. Hey, umependeza kabisa, umekuwa mzuri kabisa. Mimi sipendi uache nywele zako hizi za kawaida, uweke tu hizi zingine. N'importe quoi, kwa sababu hujijui, haujui mwanamke ni nani. Ndio maana unaenda kumnunulia mambo ambayo ni ya uchafu. Alafu atakaa labda anaweza kuwa tuna mwezi, miezi miwili alafu hivyo uchafu. Anajikuta pa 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 hivi. No, ni uchafu, sio vizuri. Kwa hiyo hayo ndio mambo ambayo yanatendeka. Sio vizuri. Mwanamke anatakiwa kujijua jinsi alivyo. Mwanamke akijijua mweusi anajijua yeye ni nani. Ndio maana nawaambia watu hawajajitambua vizuri. Ukijitambua jinsi ulivyo ni kitu kingine. Kwa hiyo mwanamke mweusi kama jinsi ilivyosema yuko juu ya miungu yote iliyo katika vichwa vya watu. Ile miungu yote ya dini mnasema kwamba sijui Elohim, mwanamke mweusi yuko juu ya hivyo vyote ambavyo mnaweza mkafikiria, na zaidi ya hapo. Huyu ni mwanamke mweusi tu, yaani alikuwa amekamilika, hana kasoro hata kidogo, yuko safi. Kwa hiyo wewe dada yangu ambaye ni mweusi, mwanamke mweusi ambaye unanitazama hapa na wengine ambao watanitazama baadaye kwa sababu tutaiweka kwenye YouTube, nyinyi mnaoniona, mnaonisikiliza, mimi naitwa Imani Mcimbwa, sikilizeni kwa makini. Kwa nini kwenda kuabudu miungu ambayo ni miungu ya uongo ya dini zingine zote? Uende kuinama, uende kuabudu miungu ya uongo namna gani, wakati wewe mwenyewe babu zako, bibi yako, mwanamke wa kwanza ambaye ni mto, yuko juu ya miungu hiyo yote ya dini, na wewe kama binti yake, hiyo DNA chembe unayo ndani mwako, unaenda kuinama mbele ya miungu ambayo imeletwa na wageni, wakati wewe una uwezo wa hali ya juu kuliko hiyo miungu ambayo imeletwa ya kigeni. Namna gani? Kwa nini?
Kwa sababu haujui utambulisho wako, haujijui wewe ni nani, ndio maana unaenda kufanya hivi. Lakini ukijijua wewe ni nani, wao ndio wanatakiwa kuja kuinama mbele yako, wao ndio wanatakiwa kuja kupiga magoti, kwa sababu wewe ni taifa la asili. Mama yako ni zaidi ya Mungu wa kike. Naongea siko kwa ajili ya kuwafurahisha, nawaambia ukweli, sio kwamba Imani anapenda kutusupport tuone ili tukubali ukweli wa neno la Mungu. Huu ndio ukweli ambao upo tu. Nje ya hapa kuna ukweli mwingine ambao nawaambia. Mimi huwa nasema tunaongea yale ambayo yapo. Kwa hiyo sio vizuri. Acha kwenda kufanya mambo kama hayo. No. Haifanani na wewe na haikupendezi hata kidogo, kwa sababu wewe uko zaidi ya hivyo. Wengine wanakuja wanakufa kwa ajili ya Mungu fulani. Ametusi Mungu wangu, ametusi sijui nabii wangu, mnauana. Huyu nabii wako yuko dhaifu, huyu Mungu wako yuko dhaifu, yaani unatakiwa kumpigania wewe. Mwache afanye kazi yake. Ikiwa amemtusi, nenda ukamwomba ukasema, Mungu, naona yule jamaa anakutusi, maliza. Fanya hiyo maombi. Sasa wewe unaenda, ametusi Mungu wangu, ndio maana naenda kumpiga yeye, kwa sababu Mungu wako yuko dhaifu, unampigia, unamfanyia kazi yeye kwa sababu hawezi. N'importe quoi. Kwa hiyo mwanamke mweusi ni tofauti na gisi watu wanavyomweza kumuona hapa. Walio wengi ambao wako hapo, dada zangu, hawajijui wako ni akina nani. Lakini ukijitambua wewe ni nani, aya. Watu watafanya mijadala, mimi Mungu wangu ndio wa kweli, huyu wa huyu sio wa ukweli. Mtaumizana tu vichwa bure, na nyote mko katika uongo. Lakini hayo yote yanatakiwa kuwepo ili ukweli uonekane kwamba ukweli upo tu. Hiyo mijadala lazima iwepo tu, kwa sababu itawafungua wengine. Wengine unaweza ukaonyesha, hata unachukua Biblia, angalia kosa liko hapa, anaangalia anasema lakini baada ya hapo imani unachosema inaingia kidogo, lakini ukisema kwamba Yesu hajawahi kuwepo hapo, siwezi nikakuamini. Mimi nitakufa na Yesu. Malizika naye kabisa vizuri. Kufa naye vizuri tu, hakuna tatizo. Kufa na huyu Yesu tu. Haina maana. Watu wanafariki kwa wakati huu, wanaenda kuweka msalaba juu ya kaburi kwamba alikuwa Mkristo. Wakati Yesu alipokufa waliweka msalaba. Kwa hiyo watu wanakuja wanafanya mambo mengine ambayo hawajui, alama ya msalaba. Kwa hiyo namna gani wewe dada yangu ambaye ni Mungu wa kike unaenda kuinama mbele ya hizo takataka zilizoletwa na wakoloni? Tambua utambulisho wako na utoke katika usingizi wako. Kwa hiyo wanamwambia hapa, akatokea kuwa njia ya ubadilishwaji wa hesabu inayojulikana. Moto wakati fulani akawa na ufahamu wa jambo hili ambalo ni lile la kuwa kiungo na mahali pa kupitia. Kwa hiyo moto ataanza sasa kuanzishwa sasa, kwa sababu mwanamke anataka kuja. Sikilizeni, mwanamke, imani mbona amekawia kuja, anataka kuja. Kwa hiyo moto ataanza sasa kuanzishwa ili apate sasa kutimiza jukumu lake, kwa sababu ikiwa katika mambo ya kiroho ni hivi, hata kama wewe ni roho, unapotoa nguvu zako, kila kitu uweza, kuna mambo mengine ambayo ulimwengu wa kiroho wanakufunga. Msikilize kwa makini, msikilize vizuri. Wanakufunga. Ufahamu mwingine ambao ulikuwa nao kule wanaufunga kwanza kidogo. Wanaufunga. Unaanza kujifunza. Wanaanza kukufundisha tena. Kwa sababu huyu anayefundishwa sio roho ule wa mwisho kuumbwa, hapana, ni nafsi. Sasa sio kwamba ni roho yake ndio itamfunza, kaka zake wako. Si mnasema ndani ya bustani ya Edeni kulikuwa miti, kulikuwa malaika, kulikuwa roho za giza, kula vitu wako pale. Wanaanza kumfundisha. Ataanza kufunzwa. Pa, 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 pa. Sasa wakati anapoanza kupata uanzishwaji, kaka zake wanamfunza ili kwamba kila alichokijua, kazi ambayo alikuja kuifanya, au tena ufahamu wao wa hiyo kazi, au na ufahamu wa hiyo kazi ambayo amepewa ile jukumu aende kutimiza. Kwa hiyo ataanza kupata uanzishwaji tena, ataanza kufundishwa. Sasa ndio maana wanasema hapa, hayo yalitokea wakati siku moja moto alipozama katika mawazo yake ya ndani kabisa, alipotazama kwa uangalifu viumbe vyote vya nusu astrali na nusu kimwili vilivyo na pumzi ya uhai ambavyo alikuwa na ukaribu navyo kulingana na aina zao katika Edeni. Kwa kutafakari juu yao, kutazama kwa kuvutiwa na furaha, ushirikiano na hisia zilizojitokeza kati ya dume na jike za kila aina.
Yaani tunasimama kwanza hapa. Yaani moto alipokuja kulikuwepo wanyama wawili, jike dume. Sio kwamba ili nalo pia muelewe vizuri. Watu wanafikiri kwamba wanyama waliumbwa wawili wawili, mke na mume, mke. No, ikiwa ni simba, sio simba mmoja, aza wawili, kwamba simba mmoja wa kike na wa kiume, tembo mmoja wa kike na wa kiume, haikuwa hivi. Yaani inaweza kuwa hata mamiliati ya masimba, lakini wawili wawili, pa, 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 pa. Ndivyo ilivyokuwa. Ikiwa ni tembo, sio kwamba ni tembo wa kike wa dume tu, ni wa matembo, yani tembo waweza maelfu mamiliati, lakini wawili wawili. Ndio maana yake. Muelewe hili vizuri. Hili nalo nilipenda kusema kwa sababu watu wanafikiri tofauti. Kwamba tembo mmoja anapofariki, hakuna mzao mwingine. Haikuwa hivi. Kwa hiyo moto ataanza sasa kuona, anaangalia wanyama gisi walivyo, jike na dume, anaangalia gisi wanavyo, kwa sababu alikuwa anaongea nao, watu wanaongea lugha moja. Msifikiri wanyama, mimi nasema kila wakati tunaposema wanyama wa kwanza, msifikirie kwamba ni be. Hapa tunaongelea wanaongea, sio mbuzi aza ile ambayo inafanya be, aza sijui nini mnasema ni kondoo, aza nini mnasema wanaongea kama ni jambo jambo, habari ndugu Lucas, wanaongea moto nini, ile lugha ya kwanza ya dua, yani wanaongea ni kawaida, sio wanyama ambao mnafikiri kwa wakati ambao waongee. Kwa hiyo anaangalia, anatazama, anasema hey, anafurahi, anaona kweli kweli jinsi ushirikiano na hisia zilizo kati ya dume na jike. Yuko katika uanzishwaji. Lakini sasa nyuma ya hivyo viumbe, yani au wanyama, nyuma yao kuna roho zingine, yani roho mseto. Sikilizeni kwa makini. Kuna roho mseto. Hizo roho mseto ni roho za agizo kula vitu. Kwa sababu kuna roho mseto za agizo kula vitu, sio kwamba ni demons, hapana. Ambaye kichwa anaweza kuwa ni ng'ombe na kimwiliwili cha mtu mweusi. Lakini roho ya agizo kula vitu. Sura, mwonekano simba nini, lakini ni roho. Sio kwamba simba ambaye unaona no, hapana. Yaani unaona ni uzuri, utulivu, ni kitu kingine. Kwa hiyo kuna roho ambazo ziko nyuma za wanyama, na hizo roho sasa ndizo zitakazomsaidia moto kuingia katika mawazo zaidi sana, ili apate kuelewa namna gani walivyo hawa wanyama, jike na dume, ili apate nani picha fulani tu, yani ajiundie mwenyewe. Sio kwamba atamwambia hey, moto fanya hivi. Yeye mwenyewe apate yeye mwenyewe kujiundia kile ambacho anapenda yeye mwenyewe. Hapa ndio mawazo ya moto yanaanza sasa, anaanza kuangalia. Moto alianza kuona roho mseto ambazo nimesema, ambazo zinahusishwa na viumbe vya nusu astrali na nusu kimwili, dume na jike vya kila aina vilivyo na pumzi ya uhai. Alipokea kiroho uanzishwaji kutoka kwa roho hizo mseto kupitia kutazama wanandoa wa kiume na wa kike wa kila aina. Hapo ndio alianza kupata uanzishwaji. Hivyo hisia mpya ikazaliwa ndani yake, ikazaliwa sasa ndani ya moto. Baada ya kutazama, anaangalia, sio kwamba ni siku moja, no, katika hali hiyo hapakuwa na siku kama kitu tunafikiri, anaangalia. Kwa hiyo anasema hivyo hisia mpya ikazaliwa ndani yake. Kuna mabano, maana yake ni kitu gani? Ile ya kuwa na ufahamu wa jambo linalojulikana. Sasa hapo tayari ufahamu, ukasema yes, hiki ndio kitu ambacho natakiwa kufikiri. Akili kaanza, sio kwamba alikuwa ana akili, anayo. Anasema kuhusiana na upande hilo jukumu lake apate kulitimiza. Hisia ya ajabu ilimshika. Alafu kwa mabano wanatafsiri kwamba hisia ya kuwa kiungo na mahali pa kupitia. Mawazo yake na tafakari yake yaliendelea kupanuka, yani aliendelea kuwaza, aliendelea kufikiria ndani mwake. Maana yake ni nini? Kuna mabano, alielewa na kukubali mpaka akazalisha taswira ya kiakili ya mtu kama yeye. Kuna mabano, hema ya kwanza ya ushuhuda na mkutano. Huyu ndio moto, yuko katika mafikra, anawaza hadi akapata taswira, picha ya mtu kama yeye, yani mwanamke. Sema yes. Sasa mwanamke alidhihirishwa namna gani? Kwa hiyo moto baada ya kupata uanzishwaji kutoka kwa roho hizo mseto, akaingia ndani ya mawazo yake hadi akazalisha taswira ya kiakili ya mtu aliye kama yeye. Alipata taswira ya kiakili ya mwanamke wa kwanza mweusi kupitia roho yake. Mnaposoma ndani ya Biblia za kisasa, watawaambia kwamba oh, sijui Adamu aliangalia wanyama, akaangalia, akaangalia, akajiona kama yuko mpweke, Mungu akaona kwamba yani Adamu anaanza kuboeka, yani yuko akasema sio vizuri huyu mtu awe peke yake. Yani kwa mujibu wa maandiko anapenda kutuambia kwamba katika mpango, yani Mungu hakujua kwamba huyu mtu anaweza kuwa na upweke. Akasema sio vizuri huyu mtu awe peke yake. Yani hakuwa anajua kama anaweza kaingia katika hayo mambo. Kwa hiyo baada ya kuboeka kwa Adamu ndipo Mungu akasema hata nimfanyie mtu, yani mwanamke. Kwa hiyo katika fikra za hizo Biblia za kisasa, mpango wa mwanamke kuwepo au kuwepo, Mungu hakupanga kabisa kwamba mwanamke awepo, lakini asingeboeka Adamu. Sijui angezaa namna gani. Yaani wakati alipomuona kwamba yuko tu, sijui alikuwa anafanya namna gani. Sijui haijaandikwa. Mungu akasema okay, imetosha, okay, naona sio vizuri uwe hivyo. Acha nikupatie. Lala sasa. Ndio akatoa mbavu. Ndio mke wako wewe. N'importe quoi. Kwa hiyo alipata taswira moja kwa moja ya kiakili ya mwanamke wa kwanza kupitia roho yake kabisa. Sasa ameshaipata hiyo picha. Sikilizeni sasa kwa makini. Taswira hiyo imeingia, mwanamke tayari yumo ndani mwake. Unapokuwa na mawazo, unapowaza kitu, hauwezi ukaona. Watu hawawezi wakaona unachokiwaza, si ndio? Unapowaza kwamba unapenda kujenga nyumba, hiyo nyumba tayari iko akilini, Napenda iwe hivi, iwe hivi, iwe hivi, iwe hivi. Na unapoambia kwamba wajenzi, napenda nyumba yangu iwe hivi, iwe hivi, wanapojenga tofauti na ile taswira ambayo uko nayo, wakasema hapa muenda vibaya, hamjafanya vizuri kwa sababu tayari nyumba imo. Akasema no, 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 sio hivyo. Alafu utaona yuko very serious kwa sababu tayari picha anayo, yani nyumba imo tayari kichwani mwake, lakini anashindwa namna gani kuitoa hiyo nyumba iwe pale tuone, ndio hiyo. Kwa hiyo moto tayari mwanamke taswira imeshakuwa ndani mwake, lakini kutokana kwamba yeye si muumba, hawezi kumtoa huyo mwanamke kutoka ndani mwake kwa sababu yeye si muumba. Sikilizeni kwa makini. Akaona hiyo taswira, lakini pia hata wakaka zake waliona, kwa sababu unapokuwa na mawazo, roho za giza kula vitu zinaona tayari nini unakiwaza. Yaani sio kwamba ni hisia, no, ni kitu ambacho kipo live, wanaona tayari. Ikiwa unaona ni unawaza nyumba za gari inaonekana, wanaiona live. Wewe unawaza, lakini wao wanaona kila kitu ambacho unakiwaza kiko very live tu. Ndio maana nasema kila wakati kwamba mawazo ndio lugha, ndio usemi wa nafsi yako. Mawazo ni usemi wa nafsi, yanapotoka nje ndio inakuwa ni neno sasa, ndio maneno. Uwezi ukaongea kitu ambacho haukuwaza, haikuwaje. Hata kama ni sekunde kidogo, lazima utawaza. Hivi jinsi Mungu anasema hapa vinapita kwanza, alafu vinaenda automatic naongea. Ndivyo ilivyo tu. Kwa hiyo roho za giza kula vitu zikaona hiyo picha, hiyo taswira ambayo ya mwanamke ambayo imo ndani ya mdogo wao tayari. Akasema aha, sikilizeni sasa. Mawazo yake bila shaka hayangeweza kukwepa macho ya kutisha ya Mutatedi. Mutatedi ni nani? Mutatedi ndiye roho anayewaanzisha, aidha anayewaongoza na kuwatambua, aidha tukasema kuwatawaza walioanzishwa. Mutatedi ndiye waliyemchukua wakabadilisha historia yake ndani ya Biblia za kisasa, wakasema kwamba ni malaika wa Bwana. Mnaposoma ndani ya Biblia za kisasa wanasema malaika wa Bwana ni Mutatedi wetu huyo ambaye wamemchukua hivyo wakaanza kumuita hivyo hivyo. Kwa hiyo yeye mawazo yake, yani ya moto, bila shaka hayangeweza kukwepa macho ya kutisha ya Mutatedi, kiongozi, mwanzilishi na mtawazaji. Na udhihirisho wa mapenzi ya Loba ulitangaza kupitia Mutatedi. Kuna nukta mbili. Hivyo haifai moto baada ya ubadilishwaji wa mawazo yake, yani tafakari yake, kutumbukia katika esodisodi, yani upweke wa utu wake wa ndani. Kwa maana moto alikuwa akijiuliza ndani ya utu wake wa ndani jinsi atakavyoliondoa hema la ushuhuda na la mkutano kutoka ndani yake mwenyewe. Yani wakati alipoingia, alipoona hiyo picha akasema, yes, sasa nitatoa huyo mwanamke namna gani katika akili yangu, katika hiyo. Ndio maana wanasema esodisodi, upweke. Yani angekaa na hayo mawazo, angalia atafanya namna gani. Hichi ndio kitu ambacho kilitendeka, tofauti na huyo Adamu wao ambaye yuko ajui anaenda wapi, hana mafikra yoyote. Kwa hiyo anafikiria namna gani? Kwa sababu nimesema kwamba yeye si muumba, hawezi akafanya hivyo. Yeye hawezi akafanya hivyo kwa sababu yeye si muumba. Kwa sababu mtu yeye anajua atatimiza jukumu fulani. Yaani hesabu inayojulikana lazima itimie.
ili kuchukua nafasi za kaka zake walioanguka. Mimi nimesema, na anajua jukumu lake. Yeye kama vile ni mpanzi ambaye tena mpanzi ana mbegu ndani mwake, lazima awe na udongo ili aende kupanda mbegu yake na matunda yazaliwe yaonekane, ambayo yatawakilisha hesabu inayojulikana, yani watoto wake. Ndio hiyo hesabu inayojulikana ambayo itaenda kukomboa hao walioanguka, kaka zake walioanguka pamoja na shetani mjemapo pia. Wow. Kwa hiyo akapata taswira ya mwanamke. Sasa namna gani atamtoa? Ndio maana inaendelea kusema, wakati huo huo Mutatedi akajidhihirisha katika hali inayoonekana, kisha akafumba macho ya roho ya moto katika siri ya kitambaa kuu. Hapo ndipo moto alipoingia katika usahaulifu wa kutokuwepo wa asili. Kuna mabano kutokuwa na fahamu, ndio maana yake. Yaani usahaulifu wa kutokuwepo wa asili maana yake ni kutokuwa na ufahamu, yani akalala, wa uwepo usiokuwepo wa hali inayoonekana, kwa sababu kuna uwepo usiokuwepo wa hali inayoonekana na kuna uwepo usiokuwepo wa hali isiyoonekana. Hilo mlielewe vizuri. Uwepo usiokuwepo wa hali isiyoonekana, kwa sababu moto yeye pia alikuwa tayari ufahamu wa hali inayoonekana. Maana yake ni kitu gani? Ndio nimesema mafundisho ya leo ni mazito, kwa sababu moto tayari ameshaingia katika hali hii inayoonekana. Yaani mawazo yake naye pia yameshakuwa kama watu wa hali hii inayoonekana, lakini bado haijakuwa ya nyama ya kimwili. Yuko katika ulimwengu wa nafsi, lakini hali pia inayoonekana, lakini katika ulimwengu wa nafsi. Waulize hao wanaojiita wachungaji, muwaulize kwa nini huyu Mungu wao alimfanya Adamu alale usingizi ili kuondoa huu ubavu na kumtengeneza huyu anaita Eva. Muulize kwa nini. Labda wengine watasema kwamba labda Mungu alifanya hivyo kwa sababu labda Adamu angesikia maumivu. Unaona, unapotoa mtu huyu anaamuka, labda akampika kabila ndani ya anesthesia ili kwamba wakati anapotoa ubavu asisi. No. Kwa nini hakumtoa tu hata kama hajalala na watu? Kwa nini? Hiyo hawezi wakawaambia. Maana yake ni kwamba ndugu zangu, wangemtoa mwanamke, yani mwanamke angetolewa ndani ya mwanaume na moto, roho yake inaona gisi inavyotendeka, gisi wanavyomtoa mwanamke. Hai. Unajua kitu gani ambacho kingetokea? Unajua kitu gani ambacho kingetokea ndugu zangu? Hilo jambo lingebaki ndani ya DNA ya mtu, na isiwashangaze na isingeliwashangaza kwamba baadaye wanasayansi wangejua namna gani ya kumtengeneza aweza kumuumba mtu. Ili muelewe vizuri. Ili mnatakiwa kulielewa vizuri ndugu zangu. Yaani wasingefumba macho ya roho ya moto, ina maana kwamba nafsi yake ingelipata taarifa hiyo kutoka kwenye roho ya moto, mwili wake ungepata taarifa hiyo kutoka kwa roho ya moto. Kwa hiyo miaka ambayo ingekuja kule, amngesikia watu wameshaanza kuumba, wangejua siri ya uhai, ya kuumba uhai, wangejua. Ndio maana wakafumba macho ya roho ya moto, kwa sababu moto yeye anajua, akiwa katika ulimwengu wa kiroho ni anajua siri hiyo ya uhai, ya namna gani kuumba uhai. Lakini yeye kama vile roho ameshakuwa na ufahamu wa hali inayoonekana, na hiyo picha ishuke na ingie katika nafsi na mwili wake ndani. Watu baadaye mngesikia hivyo kwamba wameumba, sio kwamba labda doli, no, mtu ambaye anaongea ana uhai ingetokea. Ndio maana akafumbwa macho asione chochote. Hii ndio siri. Moto alilala ghafla akifuatana na roho wa usingizi katika usingizi mzito. Ndipo utaratibu wa mtetemo wa kiroho, siri ya uhai kuingizwa katika uwepo kutoka kwa roho ya moto mwenyewe ilifichwa kwake. Moto kwa hiyo alipaswa kubaki katika hali ya mpanzi na ile ya mbegu, na sio nguvu ya ajabu inayodhihirisha mpanzi na mbegu. Maana yake ni kitu gani? Maana yake ni kwamba moto kama vile roho wa agizo kula vitu, angekuwa na uwezo wa kudhihirisha au watoto bila mwanamke. Mwelewe vizuri, huu uwezo anaujua, angetoa. Lakini neno alikupenda afanye hivyo. Yeye aende kama vile mpanzi ambaye ana mbegu, azae watoto alafu aje. Hilo ndio jambo ambalo mnatakiwa kuelewa. Udhihirisho wa mapenzi ya Loba. Kwa hivyo Ukatoa kwa njia ya ajabu taswira iliyotokana na tafakari ya moto, kisha kuitengeneza kutoka kwa utu wake tatu. Utu wake tatu, hapana mbavu, roho, nafsi na mwili, ambayo ilivika umbo, yani kuna mabano, udongo wenye rutuba, kukaribisha mbegu inayojulikana. Na uzuri, wanaanza kuongelea kuhusu mwanamke mweusi, fahari, ladha, aiba, unyenyekevu na mngao wa mwili. Hapa anaongelea mwanamke mweusi kisha alivyokuwa, kwa sababu alitolewa alafu akaenda kutengenezwa vizuri. Yani ile taswira ilitolewa ndani ya moto pap, kutoka kwenye roho yake, nafsi na mwili, alafu wakaenda kutengeneza sasa huyu mwanamke, ndipo wamlete sasa kwa moto. Maana kinatolewa ni kama vile unatengeneza kitu, mchukue hivi, unatengeneza kitu alafu sasa unaanza sasa kukikoboa vizuri ili kwamba kiwe laini, kiwe vizuri. Kwa hiyo walitoa ile taswira ambayo ilikuwa ndani mwake, wakaanza sasa kuitengeneza vizuri, taka taka taka. Huu ndio uumbaji wa mwanamke. Kisha mto kumradhi, tayari ameshatengeneza, ameshaumbwa. Kisha mto akatembea kwa neema, yani katika mabano, akifahamu hadhi yake na jukumu lake linalojulikana, kuelekea moto kutoka miongoni mwa miti ya monda, yani bustani, akisindikizwa na Mutatedi. Kwa hiyo wakati huo ndipo sasa Mutatedi anaenda sasa, anamsindikiza ili ampeleke kwa nani? Kwa mume wake, kwa moto. Sasa wakati walipokuwa njiani, Mutatedi aliongea nini na moto? Aliongea nini na huyu anaita Eve? Watawaambia kwamba Mungu alikuja akamleta Eva, sijui Hawa kwa Adamu. Sasa huyu Mungu aliongea nini na Adamu na Eve wakati wako njiani ili kuelekea kwa Adamu? Na alikuwa anatembea na Eve. Tek, Mungu yuko na Eve, anaenda kumpeleka kwa Adamu. N'importe quoi. Mutatedi ambaye ni roho anayewaanzisha na kuwatawaza. Hivyo wakiwa njiani, Mutatedi alifunua, yani kuna mabano, alimwanzisha na kumtawaza. Yeye ndio anatawaza, anaanzisha, akamfundisha moja kwa moja mwanamke kwa mto. Yani hivyo wakiwa njiani, Mutatedi alifunua kwa mto fumbo la siri ya hiari. Hilo ndio jambo la kwanza ambalo alimfunulia, yani kuwa na hiari, kwa sababu roho za giza kula vitu, yani loba si dictator. Hata kama amekuumba lakini akupatia hiari ya kufanya kile unachokipenda. Hiyo hiari alipewa ili kwamba anapokutana na mtu yeye mwenyewe amue atakuwa naye au hapana. Ndivyo ilivyo tu kwa fumbo la siri la hiari, yani kiumbe, yani ndio mabano, kiumbe na harakati za fahamu za kukubali aiza kutokubalika kwa utaratibu uliowekwa, na uwezo, kuna mabano, uzalishaji wa utu wake, kuna mabano, kama hema la kwanza la ushuhuda na la mkutano linaloelekea chanzo chake, kwa sababu chanzo cha mto ni mwanaume. Anaenda sasa kwa mume wake, tiki tiki, anatembea. Hey, hii mwanamke mweusi gisi mleja anatuambia ni kitu kingine. Naona haya mambo nayaona, mwanamke anapoenda kwa mume wake anaolewa nini, hii ni kitu kingine. Utakuta hii mwanamke waweza kuambia ndivyo ilivyokuwa, kwa sababu imo ndani ya wanawake, imo ndani ya mtu mweusi hayo mambo. Baadaye roho wa usingizi alimrudisha moto kutoka kwenye usingizi mzito, kwa sababu tayari moto alikuwa amelala. Sasa mke wake analetwa ili kwamba apate kumuona. Sasa akarejeshwa. Sasa baada ya moto kurudi kutoka kwenye kina cha usingizi wake mzito, aliona taswira iliyotokana na tafakari yake ikijidhihirisha katika hali inayoonekana. Hey, akasema, kwa sababu ni kama vile ulikuwa kabla ya kwenda kulala ulikuwa unafikiria mwanamke, ni mfano ulikuwa unafikiria mwanamke, alafu sasa unaenda kulala bab. Hasa wanatoa huyu mwanamke ambaye ulifikiri, bam, wanamweka hapa, alafu unakuja kuamka, unakuja kuona hey, huyu mwanamke ambaye nilikuwa nafikiria ndio huyu ambaye yuko hapa mbele yangu. Hichi ndio kitu ambacho mtu alikiona. Ndugu zangu, hatari eh? Ndio maana tatizo ni kwamba wanaume kwa nini wanaoa wanawake wengi? Kwa nini wanaume wako huku, yuko kule, yuko kule? Kwa nini wanaoa wanawake wengi? Unajua kwa nini? Hilo tutaongea labda, mnaweza mkauliza hata baadaye, siwezi nikaigusia kwa sababu inaweza ikachukua muda kidogo. Labda kwa maswali mnaweza mkaandika mkauliza baadaye. Kwa hiyo baada ya moto kurudi katika kutoka kwenye kina cha usingizi wake mzito, aliona taswira iliyotokana na tafakari yake ikijidhihirisha katika hali inayoonekana. Akajisemeza moyoni mwake, sikilizeni, moto anaanza kuongea. Akajisemeza moyoni mwake kwa mshangao mkuu, yaani kuna mabano, kupendezwa kwa mbegu hiyo kuona ardhi yenye rutuba.
Yaani ameona udongo ambao uko vizuri, unatakiwa kupandwa, yaani mbegu lazima. Huyu ndiye roho ya roho yangu, kuna mabano inayoendana na mbegu ya mtu wa ndani. Nafsi ya nafsi yangu, kuna mabano inayoendana na mbegu ya mtu wa nusu ndani na nusu nje. Na mwili wa mwili wangu inayoendana na mbegu ya mtu wa nje. Muto alitembea kwa uzuri, yaani fahari ya udongo wenye rutuba kukutana na mbegu kwenye majani vuguvugu ya Edeni. Oh, loba. Alikuwa na umbo nzuri sana. Huyu ndio mwanamke mweusi. Kuna mabano iliyochongwa kwa umbo la mbegu, yani alichongwa kwa sababu ya mbegu, na urembo wa kuvutia. Kuna mabano wa kutamanika kwa mpanzi, yani mpanzi lazima afurahie, aseme yes. Na wa kuvutia, yani kuleta hamu, analeta hamu. Udhihirisho wa mapenzi ya Loba ulimfanya Muto kuwa kielelezo cha ukamilifu. Maana yake udongo wa kupita wa wateule, yani ndio udongo ambao wateule watapitia hapo. Wateule ndio hiyo hesabu inayojulikana. Miongoni mwa viumbe vya duniani alikuwa na anabaki kuwa mrembo zaidi wa wanawake. Kwamba Miss Tanzania, Miss France, Miss haikuwagi hiyo. Miss huyu ndio Miss mwenyewe ambaye tunasema. Muto mwanamke wa kwanza alikuwa amechongwa. Mledi anatuambia kwamba huu ni ukweli kwamba mkiona mwanamke wa kwanza jinsi alivyokuwa, hamwezi mkatamani kuona kitu kingine. Yani ni kitu kingine. Mnasema uzuri, yeye anasema ni zaidi ya uzuri. Sasa sijui ni nini. Alafu anaendelea kusema harufu, alikuwa anatoa harufu. Sikilizeni kwa makini, kuna mabano, udhihirisho wa upatanisho. Hiyo ndio maana ya harufu inayotokana na huyo mwanamke iliyotoka kwa mto. Kuna mabano, chombo cha manukato ilikuwa tamu kuliko manukato yote ya harufu nzuri hapa chini. So una perfume mko nazo, chu chu chu, kila aina ya perfume ambayo harufu ambayo mwanamke aliyokuwa nayo inashinda vyote ambavyo, yaani kila aina ya harufu ambayo mnaweza mkawa nayo mkasikia. Anapolala kwa mfano, anaamka hana haja ya kwenda kupiga mswaki, hakuna harufu mbaya, yaani ametulia, yuko vizuri. Hivi ndivyo Muledi anavyotuambia, ameenea, amekamilika. Alikuwa na macho ya kuvutia, kwenye mabano yalifunguliwa kwa udhibitisho wa kuona mpanzi. Moto alitiishwa naye, alinama kulima udongo, ndio maana yake. Yani alitiishwa naye, yani akainama ili kulima udongo. Ndugu zangu, yeye kwa upande wake pia alitiishwa na moto. Yani alipomwona moto akasema yes, nampenda, yuko sawa. Udongo unakubali kupandwa na mpanzi, ndio maana yake. Udongo unakubali kupandwa na mpanzi. Kisha moto akafungua mikono yake kwa mto kwa kumkaribisha, naye akakubali mara moja. Maana yake ni upatanifu wa mbegu kwa ajili ya udongo. Hiyo hali ya kumkumbatia na kumkaribisha, yani wamepatana, yani udongo umekubali kupandwa na mpanzi. Walakini moto na mto wote walikuwa wamefichuliwa kikamilifu. Maana yake muungano ulithibitishwa na hali inayoonekana bila kitambaa chochote cha kimwili kilichoficha dhana zao na za akili na kiroho. Maana yake umoja bila shutuma. Hapo kwa hey, we nini nini, kila kitu ni wanaendana vizuri, hawakuoneana aibu. Maana yake hakuna miiba au mawe ya kuzuia mbegu isipande udongo. Ndio maana yake. Ndio maana hivi vitu haviwezi vikaandikwa ndani ya Biblia za kisasa, maana ni katuni za kiroho. Hivi ndivyo mwanamke wa kwanza mweusi alivyoumbwa. Mwanamke mweusi aliumbwa kama udongo ambao utapandwa mbegu ili kuzaa hesabu inayojulikana. Ndugu zangu, nikupenda kuambia kwamba mambo ya kiroho ni na yanabaki swala la rangi. Acha labda niwaambie namna gani mambo yatakavyomalizika. Ile wanayoita paradiso, ile paradiso wanayoita paradiso, ile msahau, ile sahau kabisa, kwa sababu sio hivyo jinsi walivyokuja kuambia kuhusiana na paradiso.
Nikupenda kusema kwamba jamii pekee iliyoumbwa ili kwenda kuishi, aweza kuja kuishi kwanza katika dunia hii, kutimiza hesabu inayojulikana, ambayo ilipewa jukumu la kutimiza hiyo hesabu ni mtu na mtu ambaye ni jamii ya watu weusi. Sikilizeni kwa makini. Yaani watoto wao wanatakiwa kutimiza hesabu inayojulikana, yaani sisi watu weusi. Kwa hiyo malaika walioanguka walizaa na wanani na wanyama kwanza. Kukaja ile mnayoita wale wanaoitwa bijeji, yani demon. Hawakuridhika, wakaja wakatembea na wanawake weusi wasioanzisha wa mrengo wa Pongisi Kahini, wakazaa rangi zingine. Lakini sikilizeni kwa makini. Lengo lao lilikuwa nini? Likiwa kwamba kuzuia hiyo kazi, hilo jukumu ambalo wanawake, mwanamke na mwanaume walipewa la kwenda kutimiza hiyo hesabu inajulikana. Ndio maana wakafanya hivi vitu vyote. Hili ndio lilikuwa lengo, kwamba isitimie. Maana ikitimia wao wanapotea, wanaangamia kabisa, hawapo. Hata wewe utakubali kuangamia hivi, lazima utafurukuta. Hicho ndio kitu ambacho kilitendeka. Sasa nikupenda kuambia kwamba katika agizo kuu la vitu ambalo wanaita sijui ufalme wa mbinguni, yaani ufalme wa Mungu, ni jamii moja tu Narudilia, ni jamii moja, ni rangi moja ambayo itaingia katika agizo kuu la vitu. Anarudilia, ni rangi moja ambayo itaingia katika hiyo wanaita ufalme wa Mungu, ni weusi tu. Najua kwamba tayari wengine wanaanza kujiuliza sasa inamaanisha kwamba wazungu hawataokolewa. Nitakuja huko. Hiyo swali tayari imeshakuwa. Tutaongelea hiyo. Ni jamii moja tu nyeusi ambayo itaingia katika agizo kuu la. Sasa swali ni kuhusiana sasa na hao ambao wamekubali, ambao ni wazungu ambao wamekubali ukweli huu, itakuwa namna gani? Itatendeka namna gani? Mzungu ambaye amekubali ukweli huu wa neno la Luba, aidha mtu mwingine ambaye ni wa rangi tofauti tu na mweusi ambaye amekubali ukweli wa neno la Luba. Kwa mfano anapokufa kuna kitu ambacho wanaita metamorphosis, yani kuna kwa sababu mzungu jinsi mnavyomuona ndani kuna mtu mweusi ndani kupitia wale wanawake weusi ambao walizaa na wazungu na malaika walioanguka. Yani inapenda kumaanisha kwamba yani kuna ule upande wa malaika walioanguka utatolewa, utatoka. Ule upande wa wazungu, wa malaika walioanguka utatoka kwa mzungu ambaye amekubali ukweli huu wa neno la Luba wakati wa kufa kwake, utatoka. Sasa upande wa mwanamke, yani wa mtu mweusi, ndio utabaki. Na huu ndio upande ambao unaweza utaingia katika agizo kuu la vitu. Yani nikupenda kumaanisha kwamba yani mzungu, rangi zingine zote mwisho kabisa watakuwa weusi, ili mpate kuelewa. Yani chembe ya wazungu itatolewa, itakayobaki ni chembe ya mtu mweusi. Kwa hiyo hapo anaweza kaingia sasa katika agizo kuu la vitu. Kwa hiyo ndugu zangu ambao ni wazungu, ambao sijui ni zeluzelu za albino, wasiwe na wasiwasi, msiogope. Kwa wakati unapokubali ukweli huu wa neno la Luba, haijalishi wewe ni wa rangi gani, unakaribishwa kabisa moja kwa moja katika ukweli wa neno la Luba. Hauna haja yani ujione kwamba mimi ni mzungu, mimi ni yani sitakombolewa. No, hapana. Neno ni haki. Ikiwa unatembea kulingana na ukweli, unakubali ukweli huu, yani wala usiwe na wasiwasi. Wewe ni pamoja na familia. Wewe ni familia pamoja, kwa sababu mwisho kabisa na pia utakuwa mweusi ikiwa hujui. Hili ndio jambo ambalo litatendeka. Ndio maana wanapowaambia, wanaonyesha ndani ya paradiso zao, wazungu wamejaa na hii ni paradiso yao, ni kweli. Watu wana jinzi, watu wanakula apple, sijui wako karibu na manyama na mengine. Hayo ni mambo yao. Yani ni paradiso yao, waendelee huko tu. Ndio maana napenda kusema kwamba haijalishi hao ambao watakuja watatengeneza sijui miungu yao, watatengeneza manabii wao, kwamba nabii wangu anaitwa fulani, ana rangi fulani, ili kwamba kujifariji kwamba nao pia ulimwengu ni wa kwao, wala sijui paradiso ni ya kwao. Waendelee kufanya mambo yao tu, lakini ni bure. Maana tunajua kwamba mwanzo ni mtu mweusi na mwisho ni mtu mweusi tu, hivi ndivyo ilivyo. Kwa hiyo hakuna mabadiliko yoyote ambayo inaweza yakatendeka. Kwa hiyo katika agizo kuu la vitu ni jamii moja tu ambayo itaingia. Maana walio kule weusi, sasa rangi nyingine iende kufanya kitu gani? Ndio maana watabadilishwa nao pia, ili wachukue mwili, wachukue ule utu wa mtu mweusi, ili wapate kuingia katika agizo kuu la vitu. Kwa hiyo nikupenda kumalizia kuambia kwamba wapendwa, haijamaanisha kwa sababu wewe ni mweusi, haijamaanisha kwa sababu wewe ni taifa la asili kwamba kwa hiyo naweza nikafanya chochote ambacho napenda kwa sababu sisi taifa tutaokolewa. No, hapana. Haki inatendeka. Unatakiwa kutembea kulingana na ukweli wenyewe. Unatakiwa kuwa mtu mzuri, unatakiwa kutenda mambo ambayo ni kawaida. Sio kwa sababu wewe ni mweusi ili ujivune useme kwamba yes imeisha. No, hapana. Ukifanya hivyo unaenda tofauti. Unatakiwa kutembea kulingana na ukweli, ufanye kila kitu kulingana na ukweli ambao umeletwa. Maana mleji ambaye ni mzaliwa wa pili, yeye ndiye mlango, yeye ndiye njia, yeye ndiye kweli, yeye ndiye uzima. Kwa hiyo unapoingia unaingia, hautoki. Hautajilaumu, hapana, kwa sababu ni ukweli ambao ni wa asili na ni ukweli ambao utakomboa watu wote wanaopenda kukombolewa. Kwa hiyo dada yangu mwanamke, Unanisikia tena, namalizia kusema kwamba haifai kitu chochote kwenda katika hizo dini ambapo utaenda kuomba Mungu akusaidie wakati wao wanaotakiwa kuja mbele yako ni wenyewe waje kupiga hata magoti, kwa sababu wewe ni zaidi ya hilo ambalo wanalolisema. Maana wewe ni taifa teule, wewe ni taifa la asili, unatoka kwa mto ambaye ni mwanamke wa kwanza ambaye anazidi miungu yote ambayo inaweza ikaabudiwa katika dunia hii, ana uweza juu kuliko hao wote. Kwa hiyo wanadini wale wakubwa wakubwa wanalijua hili linaloliongea, sio hao wanaokuja kufanya mijadala. Wanajua hiyo siri, lakini hawawezi wakawaambia. Yule mchawi ambaye yuko pale Vatican ambaye wanamuita Papa anajua ukweli, lakini hawezi akasema. Unaona hicho kitu. Kwa hiyo ndugu zangu, mnatakiwa kujijua nyinyi ni akina nani. Hawapendi kwamba watu weusi wapate kuhesabika katika ile hesabu inayojulikana, yaani ile hesabu isienee. Ndio maana wanaleta hayo mambo yao ya uzushi. Kwa hiyo nikupenda kumalizia kusema kwamba hapa ni haki tu ndugu zangu. Unakubali neno la Luba, unatembea kulingana na maagizo, ni utakaso kwenda mbele. Maana bila utakaso hakuna wa kuingia katika agizo kuu la vitu. Loba anaendelea kujitukuza. Asanteni,